Ni siku nyingine tena mwana SnS, karibu kwenye GPS. Kirefu cha GPS actually, kama wewe ndio unaitazama show yetu ya leo, ni Geopolitics Analysis, uchambuzi wa siasa za kijiografia za kimataifa, tukiangalia kile ambacho kinaendelea katika mataifa mbalimbali duniani. Mambo yako mengi sana kiukweli, tunajaribu ku keep up nayo, lakini kupitia hapa bila shaka umekuwa ukinufaika nayo. Kama kawaida nipo na DJ Smar, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Karibu sana. Niseme asante sana wewe mwana SnS, mwana GPS ambaye unatusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunasema kwamba GPS inaletwa kwako kwa udhamini wako wewe mwenyewe. Nitaje baadhi ya watu ambao wametusupport katika wiki iliyopita: Abraham Isaya Mwakimoga, Ndelege Kini Ndelege, Juma Ngasida, Abdallah Saidi Libwela, Karoli Msango, Ali Rajab Msuya, Saad Mkungura pamoja na Siraji Zakaria Athman. Sema asante sana kwa mchango wako wote ambao umeweza kufanikiwa kutuchangia. Namba ndo ile ile inayoonekana hapo kwenye ujumbe unaopita hapo. Chochote unachoweza kusupport SnS, kusupport GPS kwa kile ambacho tunakifanya hapa, sisi tutasema shukran sana, au sio? So mambo yamekuwa mengi sana kikweli. Mengine kutokana na muda yanatupita, inabidi tusiongelee hapa. Lakini kikubwa zaidi, latest kabisa, twende kwenye nchi za Mashariki ya Kati, Israel. Huyu ni kijana ambaye anakumbana na varangati kila kukicha. Sasa kimenuka kingine. Wapiganaji wa Houthi wamesema kuwa takriban watu watatu wameuawa na wengine wengi kama 80 hivi kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Israel kwenye bandari ya Yemen, siku moja baada ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran kudai shambulio la kuua ama kuhusika kwenye shambulio ambalo liliua katika mji wa Tel Aviv nchini Israel. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema kuwa ndege zake za kivita zilishambulia shabaha za kijeshi ya utawala wa Houthi katika eneo la bandari ya Hodeida ya Yemen Jumamosi, katika kile waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa ni jibu la moja kwa moja kwa kifo cha Muisrael mwenye umri wa miaka 50 katika shambulio la drone la Houthi kwenye mji wa Tel Aviv Ijumaa. Hii ni mara ya kwanza Israel kuishambulia Yemen kwa mujibu wa maafisa wa Israel. Runinga ya Al-Masira inayosimamiwa na Houthi ilisema kuwa mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya mafuta kwenye bandari hiyo katika pwani ya magharibi ya Yemen, yakiua watu takriban watatu na kujeruhi 87, wengi wao wakiwa na majeraha makubwa ya moto. Msemaji wa Houthi Mohamed Abdul Salam alisema kuwa mashambulizi hayo pia yalilenga maeneo ya raia na kituo cha umeme. Alilaani kile alichosema ni ukatili wa Israel ulio na lengo la kuongeza mateso ya watu wa Yemen na kuwashinikiza kundi hilo kusitisha msaada wake kwa Gaza. Msemaji wa jeshi la Houthi Yahya Saree aliahidi kujibu shambulio hilo akisema kuwa Houthi hawatasita kushambulia maeneo muhimu ya Israel, na akionya kuwa Tel Aviv, mji mkuu wenye ofisi nyingi za kidiplomasia, bado si salama. Tumejiandaa kwa vita virefu na adui huyu mpaka uchokozi usimame na mzingiro wa watu wa Palestina uondolewe, Saree alisema. Netanyahu alisema katika taarifa Jumamosi kuwa Hodeida si bandari isiyo na hatia. Ilitumika kwa malengo ya kijeshi, ilitumika kama lango la silaha za hatari zinazotolewa kwa Houthi na Iran, Netanyahu alisema, na kuongeza kuwa Hodeida pia ilitumika kushambulia meli za kimataifa katika Bahari Nyekundu. Netanyahu pia alisema operation hiyo ambayo ililenga maeneo kilomita 1800 au maili 1118 kutoka mipaka ya Israel inaonyesha kuwa adui wa Israel yuko makini kujibu vitisho. Inafanya iwe wazi kwa maadui wetu kuwa hakuna mahali ambapo mkono mrefu wa serikali ya Israel hautafikia, Netanyahu alisema. Jeshi la Israel lilisema Jumapili kuwa mfumo wake wa ulinzi wa anga ulikuwa umezuia kombora lililokuwa likikaribia kutoka Yemen. Kitu hicho hakikuvuka kuingia katika eneo la Israel, IDF ilisema katika taarifa, ingawa milio ya ving'ora ilisikika kwa uwezekano wa vipande vya chuma kuanguka. Katika taarifa Jumapili, wapiganaji wa Houthi walisema walirusha idadi kadhaa ya makombora ya ballistic kuelekea Israel na kuongeza kuwa mashambulizi hayo yalifanikiwa kufikia malengo yake. Kundi hilo lilisema lilifanya operesheni hiyo kwenye malengo muhimu katika eneo la Umm al-Rashral Rashrash, pia linaloitwa Eilat, mji wa Israel kwenye pwani ya Ghuba ya Akaba katika Bahari Nyekundu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema katika taarifa ya Umoja wa Mataifa kuwa alikuwa na wasiwasi mkubwa kutokana na ripoti za mashambulizi hayo. Jibu kwa uchokozi wa Israel dhidi ya nchi yetu linakuja bila shaka na litakuwa kubwa na kuu, wapiganaji wa Houthi walionya katika taarifa hiyo na kuongeza kuwa wataendelea na operesheni zao dhidi ya meli za Israel, Marekani na Uingereza hadi Israel itakapositisha kuzingira kule GAZA. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anatoa wito kwa wote waliohusika kuepuka mashambulizi yanayoweza kuwadhuru raia na kuharibu miundombinu ya raia. Taarifa hiyo ya Umoja wa Mataifa ilisema. Na msemaji wa IDF Daniel Hagari alisema mashambulizi hayo pia yalikuwa ni jibu kwa takriban makombora na drone 200 ambazo kundi hilo limevurumisha kuelekea Israel tangu Oktoba, wakati vita vya Israel na Hamas huko GAZA vilipoanza. Sasa hii inaelekea kuwa vita kamili guys, ama
Hapana.
hapana? Kwa nini?
Vita kamili katika mchanganuo upi? Yani kati ya Houthis na hapana.
Na Israel
Kwa sababu hapana, kwa sababu kwanza YEMEN ni kama ilivyokuwa huku kwa Lebanon kwa Hezbollah.
au na YEMEN kwa ujumla.
YEMEN ni nchi ambayo imegawanyika kiutawala. Ni nchi ambayo tunasema imegawanyika kivipi? Unakuja unakutana na utawala wa Wahuthi, lakini pia unakutana na utawala ambao unatambulika na jumuiya za kimataifa, ambao utawala unaofahamika na jumuiya za kimataifa ndo umeunganishwa tena napo na pande mbili ambazo zimegawanyika, ambapo kuna upande, maana Wahuthi wenyewe wanakuwa wapo tunasema YEMEN ya kaskazini, alafu kuna baraza tena jingine la tunasema la mpito ambao wenyewe wanatawala kidogo, ambao wao wa mpito wenyewe wanakuwa ambao wako nyuma yao ni UAE, United Arab Emirates, yani zile nchi za Emirates, wale ndio wako wanawabaka au walikuwa wanawasupport hawa, na hawa walianza mwaka 2017 ndio hawa wakawa wameanza. Labda kiufupi tuweke hivi, YEMEN ili baada ya kuwa imeungana miaka ya 90 walikuwa hawajaungana, yani wako tofauti. YEMEN ya kusini, YEMEN ya kaskazini. Na changamoto kubwa kwenye nchi za Kiarabu tumekuwa tukiongelea hapa ni tusemaje, yani tuiweke hivi kwamba ni yale makabila, ethnicity, makabila mbalimbali. Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana ya nchi za Kiarabu. Sasa wakawa wameungana hapo, lakini baada ya kuwa wameungana kukawa kuna serikali ile ya pamoja, lakini kukawa bado kuna matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza kutokana na muungano huo. Kulikuwa kuna kabila ambalo ni kubwa la Wahuthi. Wahuthi ambao ndio pia wanaamini katika Ushia. Sasa wale Wahuthi ambao kiongozi wao alikuwa ni Hussein al-Houthi. Mwaka 2004 pakawa pameanza tuseme kama ugomvi, ile tunasema ndo civil war ya kwanza au vita vya wenyewe kwa wenyewe vya kwanza vya YEMEN ambavyo vilitokea mwaka 2004. Vile vita vimeenda mpaka mwaka 2014. Wahuthi wakawa wameshinda. Lakini sasa Wahuthi kwa muda wote ambao wakawa wameshinda, wakawa kwanza wenyewe walikuwa kwenye eneo ambalo linaitwa Saada, ambapo Saada sio mbali na ndio eneo ambalo kama tuseme walianzia wao kutokea huko, tunasema kama panakuwa ni kaskazini. Sasa baada ya kuwa wametoka pale, vita vile vimeisha 2014, wakawa wameshika mji mkuu wa Sanaa. Sasa hivi mara nyingi ukiangalia taarifa zao wanazitoa inakuwa ni Sanaa hapo YEMEN. Kwa hiyo baada ya kuwa wameshachukua wamefika mpaka Sanaa, yule rais ambaye alikuwa yuko muda huo, Salman Al-Hadi, akawa ametoka akakimbilia huku sehemu moja inaitwa Aden ambapo panakuwa ni kusini, akawa akakimbilia huko. Baada sasa ya hapo kuwa imejitokeza hivyo, kwa hiyo unaweza ukaona na huko ambako huyo rais alikimbilia na kusema ndo anahamisha makao makuu ya nchi kwa muda mfupi, maana makao makuu yalikuwa ni Sanaa. Kwa hivyo vita sasa vya wenyewe kwa wenyewe vya wao Wahuthi, ambapo katika vita hivyo pia inatakiwa ifahamike kiongozi mmoja alifariki ambaye anaitwa Hussein al-Houthi, ambao sasa ndio wenye Familia jina la Al-Houthi limetokea hapo, yeye akawa kafariki hapo. Alivyofariki huyu ambaye yuko sasa hivi Abdul Malik Al-Houthi, yeye ndio amekopo kiongozi wa kutokea muda ule mpaka muda huu. Kwa hiyo yule kiongozi baada ya kuwa amemtoa amekimbilia huko Aden. Kule Aden katika kipindi hicho chote cha mapigano akawa kama kaanzisha makao makuu. Sasa muda huo ndo Saudi Arabia ilipoingilia. Kama tunafahamu kwamba mwaka 2015 kukawa kuna muungano mwingine umeanzishwa wa kukabiliana na wao Al-Houthi, kwamba tunajua Wahuthi wanasapotiwa na Iran. Wahuthi sijui Hezbollah wanasapotiwa na Iran. Sasa walichokiona wenyewe Saudi Arabia kwamba hawa wameshinda, wamechukua mji huu, tunazuia vipi influence yao? Saudi Arabia akawa ameingilia ile. Saudi Arabia na Yemen inashare mpaka na Saudi Arabia, wanashare mpaka mkubwa kabisa, kutoka Yemen unaingia Saudi Arabia. Saudi Arabia wakawa wameingilia ile chini ya hiyo mwaka 2015 na wakafanya operation yao ilikuwa ina hatua mbili. Hatua ya kwanza walishambulia air strikes, yani mashambulizi mengi sana ya anga. Walishambulia mashambulizi mengi sana ya anga, na Saudi Arabia ilikuwa na nchi ambazo ziko nyuma yake. Kulikuwa kuna nchi kama Egypt, Sudan na nchi nyingine ambazo zilichangia kwa namna moja katika hayo mashambulizi ambayo ni moja ya mashambulizi, tunaweza kusema ni moja ya vitu ambavyo vilipelekea mauaji makubwa sana ya watu wa Yemen. Yaani raia wa Yemen wengi sana waliuawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachoweza kuanza kukiona hapa, au Wahuthi wameweza kuwa wanapitia aina gani ya shuruba. Shuruba hizo za mashambulizi ya anga na nini, ni kitu ambacho wamekuwa wanapitia kwa muda mrefu tangu hapo na Saudi Arabia. Lakini pamoja na kwamba wameweza kupitia mashambulizi yote tangu walivyochukua mji mkuu, maana unaweza ukaona walikuwa ni wadogo, wameenda imepigana vita, wao ndo wakaishia kuwa washindi, wakaifukuza serikali kutoka kwenye ule mji mkuu wa Sanaa. Baada ya kuwa wameshaifukuza serikali kutoka kwenye mji mkuu wa Sanaa, wao ndio wamekaa na ndo kutokea kipindi hicho mpaka leo. Maana baada ya kwamba ile Saudi Arabia kaanzisha ile hiyo tunasema kama kuwatoa wale, ilienda mpaka mwaka 2022. Baada ya kufika mwaka 2022 wakawa wamefikia makubaliano kwamba bwana tuache hizi vurugu na nini. Saudi Arabia waka yale mashambulizi au kupigana vile vita tena vikawa vime stop. Sasa kutokea 2022 Yemen ya huku kumekuwa kuna serikali ile kama ya mpito, hamna rais, ila kuna ile baraza tunasema la linakuwa kama baraza fulani la mpito hivi ambalo lenyewe ndo linaongoza ile Yemen nyingine, alafu huku unawakuta Wahuthi wenyewe. Kwa hiyo tangu kuanza sasa kwa vita hivi vya Israel ambavyo vilianza Oktoba 7 baada ya kuwa 2023, sio?
Yeah, baada ya shambulio la Hamas, yeah.
Baada ya shambulio lile. Sasa baada ya kuanza pale, watu pengine ndio wengine wakawa wameanza kuwasikia Wahuthi, lakini Wahuthi historia yao kiuchache ndio hiyo ambayo nimeielezea.
Yeah.
Labda sasa nijibu lile swali uliloliuliza kwa sababu nisingeenda background ikoje.
So basically ulikuwa unatupa kidogo background ya wametokea wapi hawa. Okay.
Sasa labda nikijibu lile swali ambalo uliliuliza kwamba je, kutakuwa kuna vita? Ni ngumu sana kuwa na vita kwa sababu moja, vita na wa Yemen kama unavyoweza kuona hapo sasa hivi. Kwanza hawa wa Yemen, kumbuka kuna wale Marekani yenyewe kudili nao ilibidi itangaze kama muungano fulani, kwa sababu baada ya kuwa vita vimeanza, wa Yemen walisema sisi tutawasaidia ndugu zetu hawa kwa mtindo mmoja. Sisi hamna meli yoyote ya Israeli ambayo itakuwa inapita inakatiza kwenye Red Sea, maana Yemen imepakana na hiyo bandari ya tunasema bandari ya bahari ya Nyekundu, Red Sea. Kwa hiyo sasa wakasema hamna meli ya Israeli itakayopita hapa, na ruti yao ni ruti muhimu sana kidunia. Ni moja ya ruti ambazo meli nyingi sana zinapita duniani. Kwa hiyo sasa wakawa wamesema hamna meli itakayopita hapa. Sasa walivyosema vile hamna meli itakayopita, wakawa wameanza kushambulia meli zote zinazohusiana na Israel. Sasa ile ikapelekea makampuni mengi sana yaweze kusitisha safari, kampuni kama Maersk na makampuni mengine mengi ambavyo yalivyositisha zile safari ikabidi ya reroute. Sasa yanavyo reroute ile tayari ni hasara, inabidi atumie gharama nyingi. Na hapo ndo Irani akalaumiwa kwamba ile intel au ushushushu wa kuweza kujua kwamba hii meli ni ya Israel hawa hawana. Bila shaka huo ushushushu kwamba usiweze kujua hii meli ni ya Israel au hii meli unashambulia ni ya Urusi, ule ushushushu wakasema kwamba ule ushushushu au intel wanapatiwa na anayeweza kutoa ushushushu ni Iran. Na kusema kweli waliweza kupiga meli nyingi. Kilichofuatia, Marekani akatangaza muungano. Akaona hii hawa ni deal nao vipi?
Akatangaza muunganiko kwamba nchi ziungane kuwadhibiti na kupelekea amani pale ya WAHouthi, na walikuwa wanashambulia kwa makombora yale anti-ship, yale makombora ya meli na namna nyingine, na kuna sometimes walikuwa wanajaribu mpaka kwenda kwenye meli yenyewe washambulie. Sasa baada ya Marekani kuwa ametangaza vile ule muungano, Uingereza alijitolea hapo akawa mmoja wenye muungano. Kuna nchi kama vile India, kuna nyingine zilisema India, kuna nchi nyingine zilisema sisi tutashiriki lakini hatutopeleka nanili, yani hatutoshambulia, sisi tutashiriki tu kuleta vikosi vyetu, lakini nadhani India pia alikuwepo, wakawa wameingia. Hizo air attacks ambazo zimefanyika sasa hivi, kipindi hicho pia Marekani kazifanya sana katika kushambulia baadhi ya maeneo ya WAHouthi. Lakini sasa kitu kingine nikisema kwamba itakuwa ni ngumu sasa hivi kuwa na hivyo vita vya moja kwa moja, ni ngumu kwa sababu unaangalia umbali uliopo wa Israel na umbali uliopo
YEMEN.
wa YEMEN, ni umbali mrefu sana, ni zaidi ya kilomita 2000 hizo za anga, sio za chini. Ina maana hapo inabidi kutumia bado hujaja kwenye maji, maana unaweza ukafika Israel kwa kutumia maji, umeona, anaweza akaenda, lakini anatakiwa avuke nchi nyingine ili ndo aingie Israel, maana inakuwa ipo kama katikati fulani. Lakini pia mbali na hivyo, ana njia anaweza akatumia ya anga. Ina maana atabidi atumie ndege zile na nini kama kushambulia na nini, lakini bado umbali ule ni mrefu, kilomita 2000. Lakini pia kuna njia ya ardhini. Sasa hapo inabidi aweze kuomba aweze kuvuka tena nchi nyingine, which is very far, yani ni mbali sana. Kwa hiyo mimi kusema kweli hapo sioni kama kunaweza kukawa kuna vita, lakini pia ana vita nyingine vinaendelea sasa hivi na vinaendelea huko GAZA, na ni vita ambavyo vimesha tayari, bado ana riski ya Lebanon kule.
Huoni kama kunaweza kutokea vita? Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hawezi, lakini wale wako mbali sana, yani kama kushambulia WAHouthi kuweza kumfikia Israel, tayari Marekani ameshakuwa anazuia sana yale mashambulizi, kwa sababu katika lile eneo la Red Sea Marekani wana meli zao nyingi sana ziko pale. Tuseme wana meli hizi za kivita ambazo tayari zipo pale. Na maana zile meli tayari wamekuwa wanazuia mashambulizi. Ni hilo sana nadhani mbeleni ndo tutaangalia limewezaje kufika, limewezaje kufika.
Yeah. Sawa. So Red Sea actually kwa Kiswahili ni bahari ya Shamu, eh? Yes.
Bahari ya Shamu.
Kama kuna mtu anataka kuongeza hapo, lakini nataka niseme jibu la huyu ni nani? Ni I think ni mmoja kati ya wasemaji alisema jibu kwa uchokozi wa Israel dhidi ya nchi yetu linakuja bila shaka na litakuwa kubwa na kuu.
Wa nchi gani?
Hiyo ina maana gani?
Wa nchi gani?
WAHouthi hao wamesema hivyo.
Okay, hii shambulizi walivyoshambuliwa.
Yeah, Israel ilivyoishambulia YEMEN.
Sawa, kwanza naomba niongee kitu kimoja. YEMEN ni nchi ambayo naijua vizuri sana kama ninavyoijua mkono wangu, kwa sababu nina historia nayo. Yani ukirudi, mimi ni third generation, lakini babu alitokea kule kuanzia Junub, huko ndo south, kuna kule panaitwa Shimali, huku aina watu wa Junub kwa south ni dark skin ndo kama sisi, alafu kuna north ambao ni weupe, na culture zao zina clash of culture. Mtu ambaye alikuja akaziunganisha ni mtu ambaye anaitwa Ali Abdallah Saleh, ambaye baada ya muda ilitokea akaondoka, alafu baada ya kuondoka ndo akaenda akafanya makubaliano na kina Houthi na Iran, ndo akarudi, then wakaja wakatake over. Katika vitu ambavyo ameongelea Ali, niongezee nyama kidogo. Kwa nini Saudia, Imarati na baadhi ya coalition of Arabs waliamua kuingia pale? Ni kwa sababu kama mnakumbuka, ni mfumo ambao ulitengenezwa na Israeli wa kusababisha kutokuelewana kati ya nchi za Kiarabu na Israeli ili kumcontain Israeli. Na walishambulia kwa muda mrefu sana, miaka kadhaa, na wameua watu wengi sana, na ilisababisha njaa kubwa sana, lakini hawakufanikiwa mpaka inaisha. Na juzi katika nilifanya uchambuzi wa kupatana kati ya Israel, kati ya Iran na Saudi Arabia, na nikaongea implication yake, na yote iko YouTube, watu wanaweza wakaendelea, na imeathiri kiasi gani. Na behind the scene kuna watu wawili, kuna Mchina na Mrusi ndo ambao wamepatanisha mpaka sasa hivi. Kama umeona Syria imerudishwa kwenye Arab League, Iran na Saudia sasa hivi sio maadui, wameanza kuwa na uhusiano mzuri. So zile zilikuwa zimetengenezwa baadhi ya figisu kwamba hizi nchi za Kiarabu zisielewane na Iran, wanawatumia kama proxy kwa ajili ya kuidhibiti Iran, kwa sababu ushawishi wa Iran umekuwa ni mkubwa sana kwenye Middle East, kuanzia Iraq ambapo majority ni Washia, Lakini wakati wa Saddam aliweza kuwatuliza na kuweka umoja kati ya Shia na Masuni ambao ni minority. Then ukija all the way kuanzia Lebanon na nchi ambazo zote zinazunguka pale, wana ushawishi mkubwa sana. So walijaribu kutumia hizi nchi za Kiarabu kwa ajili ya kuweka kuzidhibiti nchi za kuidhibiti ushawishi wa Iran. Sasa vita hiyo kwanza, blockage ya Red Sea imesababishia Israeli madhara makubwa sana ya kiuchumi, and ni vitu ambavyo havitangazwi, lakini ukiingia kwenye statistics, uchumi wa Israeli umeathirika almost 40 to something percent kwa sababu ya rerouting ile, lakini pia kuna baadhi ya vitu kama boycott ambayo tushai kuzicover katika makala ya Fuse. Sasa kingine ambacho sasa hivi tumetangaziwa kwamba ni ndege za Israeli zimeenda kushambulia, lakini in reality ukiingia ndani zaidi, Israeli hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na ndege za Marekani na Mwingereza, walishirikiana pamoja kwenda kubom pale, na kama unavyosikia vita, nimeongea before na ninabaki na msimamo wangu, Israeli imekuwa exposed, ile fear factor iliyokuwepo mwanzo imeondoka. Nchi ambazo ziko pale wamekuwa sasa hivi hawamuogopi tena, kwa sababu kutupa drone kutoka Yemen all the way kilomita 1000 na mpaka Israeli na kufuatilia kufanikiwa kupiga sio kitu kidogo. Tumeona kuna Islamic Resistance, kuna chama, kuna movement nyingine ambayo iko Iraq pia inaitwa Islamic Resistance. Watu wengi hawaiongelei, lakini pia huwa inarusha makombora Israeli.
Walisema actually msemaji hizo vita hizo aliwataja Iraq na Syria nadhani.
Waliwataja, yes.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Iraq, Syria sio sana, hawako active sana katika kuishambulia Israeli, lakini Iraq, Yemen na Hezbollah ambao ni Northern Israel sasa hivi watu hawaogopi.
Okay.
Na pia kingine natakiwa kujua kwamba haikuwa drone moja, kulikuwa kuna nyingine ambao waliweza kuidungua, ila pia walipewa taarifa na Marekani mapema kwamba kuna drone inakuja. Kwa hiyo kuna moja ambayo walifanikiwa kudungua, nyingine imeenda, ila ina scenario kadhaa. Inawezekana kwamba walishindwa kuitrack kuweza kwa sababu taarifa zilizopo walitrack kwa takriban dakika 6, ila walichokitumia Iran ujanja mmoja, walifanya modification, ile inabeba kilo 15 wakapunguza mpaka kati ya kilo 5 mpaka 7 ili kuongeza range, kwa sababu mzigo ukiwa mkubwa mafuta yanalika mengi. So taarifa ni kwamba Israeli walicalculate uwezo wa hizi drone na payload ya kilo 15 na mafuta yenye kuweza itaangukia sehemu fulani. Kwa hiyo walimiscalculate kwamba itaanguka kabla ya kuingia katika eneo letu, lakini kwa vile jamaa walipunguza mzigo, mafuta akaweza kutosha na kuingia mpaka kule. Nevertheless, bado hai make sense kwa sababu ile drone hata ukiangalia video unasikia kwanza sauti yake ni kubwa, alafu sio stealth, inatakiwa ionekane, walitakiwa kuitrace na kuweza kuidungua. So kuna uwezekano kwamba kama nilivyosema, air defense system za Israeli sio kama tulivyokuwa tunaaminishwa, sio katika ule ubora ambao tulikuwa tunaambiwa kwamba ina ubora wa hali ya juu sana. Ina ubora wake, lakini sio kama tulivyokuwa tunaaminishwa. Inawezekana pia wameiachia makusudi ili wapate nafasi ya kwenda kuishambulia Iran kuwapunguza kasi, kwa sababu ile aliyosema coalition waliotengeneza Marekani na Ufaransa na nchi zingine walijaribu sana kuishambulia Houthi bila mafanikio. Wamekuwa very ineffective. And hamna kitu kinachoumiza kichwa sasa hivi kama kauli ya Putin aliyosema, kama nyinyi mnavyowapa silaha maadui zetu na sisi tutawapa silaha maadui zao. Kinawaumiza sana kichwa kwamba huenda Mrusi anawapa, kwa sababu Iran anawasupply Al-Houthi, lakini teknolojia ya Iran haiko as superior as ya Mrusi. Mrusi akiwa supply silaha Al-Houthi, then that's a game changer, madhara yake yatakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kuna intelijensia ambayo kwamba Marekani wanajitahidi sana kuibana Urusi isiwa supply silaha kama anti-ship na baadhi ya missiles zingine ambazo zinaweza zikasababisha madhara makubwa kwenye ships. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo tunatakiwa ujue, code guidance system, kwa sababu kuna kitu kinaitwa geofencing. Hizi drone iende inatumia navigation system ambayo inatumika zaidi ni GPS, lakini GPS ni mali ya Marekani, kwa hiyo anaweza kuicontrol. Alafu kuna kitu kinaitwa geofencing. Geofencing Ni kwamba hata sasa hivi ukichukua DJI drone ukitaka kuingiza airport yetu haiwezi kuingia, inakwama kwa sababu kuna fence wameiweka hairuhusu navigation system kuingiza. Kwa Israeli wanazo uwezo wa kujam vitu kama hivyo, lakini kama imeruhusiwa kuingia kule o wamewazidi mbinu, wametumia navigation system nyingine ambayo ni either GLONASS ya Mrusi au kuna Beidou ya Mchina, Mwindi nayo ya kwake, lakini sidhani kama Mwindi anaweza akaruhusu kwa sababu ya uhusiano wake mzuri kati yake yeye na Muisraeli. So bado kuna pieces ambazo as time we go vinakuja, lakini kuna vitu ambavyo vinaacha a lot of questions kuhusu vita kamili. Tutakapoingia na uhakika tutakuja kuongelea baadhi ya mambo ya Marekani, nitatoa uchambuzi wangu. Je, kutakuwa kuna vita na kama vitakuwepo vitakuwa ni ndani ya muda gani?
Okay, so kuelezea tu pia ni kwamba hili ni shambulio la kwanza Israel amelifanya yeye mwenyewe kwa 100% kwenda Yemen.
Directly, yes. Yes.
Awali walikuwa ni Wamarekani, Waingereza na hiyo coalition iliyosema. Narudia kukoti hii alichosema msemaji ama afisa wa Houthi kwamba jibu lao kwa hiki ambacho Israel amekifanya linakuja na litakuwa kubwa na kuu.
Yeah.
Kauli hiyo inatisha.
Yes, lakini ni kauli ambayo nisinge expect Wahuthi wangetoa kauli nyingine yoyote less than that. Kama ume note, ni kauli ambazo pia hata Iran huwa anazitoa, na hata aliposhambuliwa yule Jenerali Suleiman alivyouliwa na Waisraeli, walisema kwamba watafanya malipizi kwa wakati wao na kwa ukubwa ambao utaleta msisimko, yani utaleta mshtuko mkubwa. Kwa hiyo Iran, Hezbollah, Houthi, rhetorics zao dhidi ya Israel ni zinafanana. Yani mkwara ambayo anaupiga Hezbollah anampiga Israeli ni huo huo, ukiangalia line of wedding ndo huo huo Iran anaupiga, ndo huo huo Houthi wanaupiga. Matamshi yoyote yanayomhusu Israel kutoka kwa hawa watu yanafanana. Yani kitu wishi ya Hezbollah kwa Israel kwa sehemu kubwa inafanana na wishi ya Iran kwa Israel na wishi ya Houthi kwa Israel. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni familia moja, unaweza ukasema it's the same family, na pia wana sera na mlengo unaofanana dhidi ya Israel, na Israel pia hivyo hivyo wana mlengo unaofanana dhidi ya Hezbollah, dhidi ya Wapalestina, dhidi ya Houthi pamoja na Iran, with exclusion na Syria of course, ukiwajumlisha na Syria pia. Kwa hiyo Israel, hizi nchi, lugha ya Israel ni moja, kwamba hawa ni maadui na wanatakiwa waangamizwe, wanatakiwa wawe destabilized kwa namna yoyote inavyowezekana. The same, tunasema the feeling is mutual, yani hisia ziko sawa kwa pande zote. Irani hivyo hivyo, wishe yake kubwa ni kumwangamiza Israel. Houthi burudani yao kubwa ni kumwona Muisraeli anateseka. Kwa hiyo walichokijibu ni kwa mimi siwezi nikashtua, kwa sababu kama unafuatilia muda mrefu situation inayoendelea Middle East na behavior za key players kwenye hili jambo, including hao niliowataja, utagundua kwamba it's actually ni maneno tu unabadilisha. Baada ya kusema nitakupiga kwa ukubwa, unasema nitakupiga kwa mshindo, yani lakini it's the same. But mimi kwa mtazamo wangu nafikiri unajua kwa muda mrefu sana Israel amekuwa akipigana na akishambulia GAZA. Yani hata ukiangalia huko nyuma ugomvi wao mkubwa umekuwa, concentration kubwa imekuwa GAZA. Sasa changamoto inakuja pale ambapo unatakiwa uconcentrate labda na multiple threats, yani uconcentrate na vitisho vinne vitano badala ya kimoja. Yani wakati unamshambulia Houthi, mitambo yako, system zako, rasilimali watu yako iwe pia inamwangalia Hezbollah 24/7 kila sekunde.
Yeah.
At the same time ufanye coordination na Wamarekani na Waingereza kwenye Red Sea Kumwangalia pia Houthi, kwa sababu Houthi anashambulia meli zozote either za kwako au zozote zinazolink na wewe au zinazokuja kwako. Kwa hiyo una interest pia Red Sea. So unahitaji jicho, unahitaji update, unahitaji taarifa za kila siku za nini kinaendelea Red Sea. Hapo hapo una ugomvi na baba yao sasa ambaye ni Irani.
Iran.
Kwa hiyo na yeye unatakiwa umwekee resources zake, macho yake, attention yake. Na si kwamba capability zao zimeshakuwa kubwa mno. Yaani capability za Hezbollah, kama Hezbollah wameweza kufanya surveillance ya maeneo yako critical kwa burudani kabisa, na wanaongea hapa unaona bandari, hapa ndo wanahifadhi hiki, hapa. Yani wamefanya surveillance kwa starehe.
Undetected.
Yani na mpaka imerudi. Manake kama hamkugundua, manake mpaka imerudi wame extract information na wakaamua lini, na hata hujui wamefanya lini. Kwa hiyo maana yake tayari hiyo ni headache kwamba capability za Hezbollah ni kubwa. Yani huwezi ukamunderestimate. The same to Houthis. Capability ya Houthi hivi, unajua changamoto ni kwamba hatuyaangalii mambo katika uhalisia wake. Lakini kama tunaangalia mambo katika uhalisia wake, tutagundua kwamba hawa Houthi sio wadogo wadogo kama tunavyofikiria. Kwa nini? Zamani wakati tunakuwa, wakati ule kuna mashambulizi ya NATO Yugoslavia, zile ndege za B-52 na nini, yani ile NATO na wanawapiga hawa within, yani ndani ya muda mfupi wamewaangamiza, na ilikuwa inaonekana uwezi siku 28 wame flatten the entire country na military yote wame disable kabisa nchi, mpaka yule Milosevic ikabidi yani akubali basi tuzungumze yaishe.
Belgrade ile siku 28 ilikuwa. Walienda actually walienda wakamdaka, wakamchukua, wakaondoka naye
Yes. Nchi ikagawanyika. So Uingereza na Marekani Sky ni nchi ambazo tunazichukulia na ndo uhalisia, ziko very powerful kijeshi. Sasa hizi nchi zinapofanya coalition na kwa maana na Israel hapo anaingia kwa sababu Houthi wanashambulia meli zinazo link na nyinyi. Kwa hiyo lazima, maanake kuna majeshi matatu ya nchi powerful wanapigana au wanamshambulia Houthi. Kwanza toka wameunda coalition, Wahuthi wameendelea kushambulia tena kwa sehemu, unaweza ukasema 50% wanafanikiwa, 50 wanafeli, 50 wanafanikiwa, 50. Sasa kitendo cha kushindana na mataifa haya na nchi hizi ambazo zina advanced technology na kuendelea kupersist, maana yake ni kwamba hawa sio wepesi. Hiki ndo kitu ambacho najaribu kutaka tukielewe, kwa sababu kama Wahuthi wangekuwa wepesi kiasi hicho, wasingeweza kuwa wanasumbuana sasa hivi karibu si miezi 5 6 kwenye Red Sea. Na kuna baadhi ya mashirika ambayo yameamua kabisa na meli zao hayawezi tena kupita ile route ya Red Sea, kwa sababu sawa Wamarekani wapo pale, lakini Wahuthi wameendelea kuhit meli. Kuna meli mpaka imezamishwa pale juzi tu hapa, kuna meli wameilipua imepata madhara makubwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wanafanikiwa, yani ile ya kwamba hampiti kweli, wamedisrupt trade route. Na nataka tuweke sawa kwamba 40% ya global business inapita kwenye Red Sea, ambapo Houthi wana iko kwenye eneo la karibu kabisa.
eneo lao.
Yale maji, unajua kwenye bahari huwa kuna high seas, alafu kuna special economic zones ambazo hii ni mipaka ya kiuchumi ya nchi. Watu wengine wanaweza wasielewe hivi bahari zina mipaka vipi. Kwenye nchi kuna mipaka, nautical miles zinaitwa. Kwa hiyo unaweza Tanzania ukitoka kwenye ufukwe mpaka kufikia sehemu fulani, maanake lile ni eneo la ndani la Tanzania.
Nadhani waga ni kilomita 60 kama sijakosea.
Ukishavuka kwenye hiyo nautical miles za kiasi hicho, maanake huko ni no man's land, high sea, maji ya kimataifa, au ardhi isiyo na mwenyewe, maji yasiyo na mwenyewe.
International waters.
Kwa hiyo maana yake kitakachokukuta huko huwa kuna kitu kinaitwa hot pursuit. Kama unamkimbiza mtu akikimbilia kwenye high sea, maana yake atakayewahi kumkamata, yani kama ni boti ya nchi hii inamkimbiza na nyingine huku atakaye kumkamata ndo wa kwake.
Kwa sababu kule hakuna mamlaka. Lakini akishaingia kwenye special economic zone ya kimkakati ya kiuchumi ya mtu, yale maji ambayo ya kimkakati ya uchumi, maana huwezi kuingia. So my point ni nini? Ni kwamba wao ile eneo liko karibu na maeneo ya fukwe zao. Kwa hiyo wamefanikiwa kudisrupt global business, na wamefanikiwa kusababisha gharama za usafirishaji kuwa kubwa sana, kwa sababu watu wanatakiwa wariruti wazunguke mzunguko mrefu sana kusafirisha mizigo na vitu kama hivyo. Na wamekuwa ukitaka ujue pia wana capability nzuri na coordination kubwa ya taarifa. Hawajawahi kushambulia meli yoyote ya Urusi, hawajawahi kushambulia meli ya Mchina, hawajawahi kushambulia meli ya Mhindi.
China zinapita vizuri kabisa.
Yaani hizo zinapita. Sasa maana yake ni nini? Hawa ni watu ambao kwenye level ya taarifa na teknolojia wameshakaa vizuri. Wana namna nyingi sana ya kupigana. Lakini kingine, Wahuthi sio waoga wakufa. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa wale ya Yemen, it's a forgotten tragic fate country. Yani ni nchi ambayo imepitia dhahma kubwa sana, wananchi wake wamepitia mateso makubwa sana, lakini dunia imeisahau. UN wameisahau Yemen. Kwa nini? Kwa sababu wanaoiattack Yemen ni watu ambao wana uwezo na wana sauti kubwa kwenye meza za mijadala za UN. Ndio maana hakuna resolution yoyote ya kuwasaidia watu wa Yemen ambayo imefanya kazi, na hakuna efforts zozote za kusaidia population ya Yemen ambayo I think it is the most, ni nchi ambayo inaathiriwa na janga kali la njaa.
Zaidi ya watu milioni 300, milioni 3 wamekufa kwa baa la njaa.
Wamekufa kwa balaa njaa, lakini
Ah.
Yes.
at the same time wapo wengi malnutrition, yani kiasi cha ukosefu wa lishe kwa watoto ni kikubwa Yemen kuliko nchi yote duniani. Lakini ni kwa sababu Yemen ni mtu wa Iran, Iran anaonekana ni mbaya, na hizi nchi kubwa huyu sio mtu wao, ndio maana hiyo ajenda haina nafasi yoyote. Kwa hiyo ni nchi lenye watu ambao wamezoea kuishi kwenye shida. Kama ni mabomu, hakuna nchi ambayo imerusha mabomu Yemen, sijui kwenye historia yao, lakini sidhani kama kuna nchi inaifikia Saudi Arabia.
Kabisa.
Yani kwa kubombu Yemen.
Which was supplied by US.
Yani wakati wana of course in help na support ya US, kwa sababu silaha zilizokuwa zinatumika in fact ni silaha ambazo zimenunuliwa kutoka US, na US wamekuwa wakisupport hiyo.
Marekani.
Na Saudi Arabia wamefanya hivyo kwa muda mrefu mpaka ilifika sehemu ndo wakaamua sasa, jamani, kwetu kuna mazungumzo, of course by help of Arab League ile na nini, kuona namna gani wanaweza waka de-escalate zile, kwa sababu waligundua pia there is no way watawaondoa Houthis kwenye utawala. Houthi wameshakuwa na control kubwa. Hapa katikati hawajapigana pigana sana. Kwa hiyo maana yake kama hawajapigana walikuwa wana muda mrefu wa kujiandaa, wa ku update teknolojia zao na vitu kama hivyo.
Regroup, kujipanga.
Kwa hiyo sio rahisi sana kuwa defeat, kwa sababu kama ingekuwa rahisi wasinge hii miezi 6 Marekani na Uingereza wanahangaishana nao wakati waliweza kufanya jambo NATO Yugoslavia ndani ya siku 28.
Siku 28 tu Yugoslavia, yes. Hata Libya tumeona, Iraq the same thing.
Hata Libya hawakuchukua muda mrefu tena, hata hawakunani sana Iraq. Kwa hiyo hawa wako hivyo. Lakini pia kingine ambacho nafikiri ni cha muhimu kunote ni kwamba I think strategists, yani wapanga mikakati ya kivita wa nchi za magharibi pamoja na Israel, naona kama kuna namna inawezekana hawana capability nzuri ya kupanga mikakati. Kwa sababu kama umenotice Gaza mpaka sasa hivi objectives, Gaza ni ndogo mno, objectives za kuwaokoa mateka na kuwaangamiza Hamas hazijatimia. Hezbollah, they are stronger than ever, yani wana nguvu kweli kweli, na ndio maana I think Marekani amefanya kila kinachowezekana kumwambia Israel usiende kupigana vita na Hezbollah, kwa sababu hatuelewi hiyo vita inaweza ikaturn out kuwaje. Lakini at the same time una maadui wengi sasa hivi ambao wote directly mna confrontation. Iran amerusha makombola for the first time, na capability zao imekuwa kubwa.
Na capability zao zimeongezeka.
Kwa hiyo ni changamoto. So nachojaribu kusema, of course sisemi kwamba Israel akiamua kutumia nguvu zake zote kupigana na Yemen, Pengine Yemen atashinda au not, lakini atakuwa overstretched. Yani mpaka sasa hivi analalamika kwamba Marekani, kwa nini uniletee silaha?
At what cost yani?
Yani hiyo ni GAZA tu. Kwa hiyo sasa imagine aje overstretch, aanze tena kutumia silaha zake ambazo bado analalamika kwamba pale Marekani silaha wanazowaletea hazitoshi na wanawalaumu, na Netanyahu anaenda kukutana na Biden siku chache zijazo ili kuwashawishi wapunguze masharti na vikwazo vya kupeleka silaha kule. Kwa nini? Maana yake ni kwamba maghala yao yanaweza kawa yameshakuwa kwa sehemu kubwa yamepungua sana, na lazima muwe mna akiba, kwa sababu in the event of eventuality yoyote, maana yake nchi kiusalama inaweza ikawa exposed. Kwa hiyo wakiamua sasa kupigana vita ya vurugu, maana yake hakuna mtu atakuwa salama.
All out war.
Yani sio wao, sio washirika na sio hizi nchi ambazo ziko karibu. Yani ndio maana wanajaribu kucontain hiki kitu. Hizi vita lazima kuwe kuna calculations nyingi sana, na any miscalculation inaweza ikaleta devastating au madhara na changamoto kubwa za muda mrefu. Ndo tunasema destabilization ambayo imetokea katika ukanda wa kaskazini mwa Afrika, ukiangalia ina sababu za machafuko yaliyotokea Libya, kwa sababu kwenye destabilization huwa hakuna control ya borders, yani mipaka inakuwa haina control, hakuna checkpoint zinazoeleweka, alafu vikosi vinakuwa overstretched. Kwa hiyo mwisho wa siku hata silaha na mambo mengine na magendo na vitu vingi vinaweza kufanya, lakini pia wakimbizi na movement kubwa ya watu ambayo wanakuwa na justification. Ukisha kwenye sheria za kimataifa za wakimbizi, mtu akishakuwa tu kwenye hali ya vita anaruhusiwa kukimbilia popote. Kwa hiyo maana yake hiyo nayo inaweza ikaleta shida hasa Middle East na even Europe. Kwa hiyo nachojaribu kusema ni kwamba mimi sitamani sana hili jambo liendelee, kwa sababu halina afya kwenye usalama wa Middle East na dunia kwa ujumla, kwenye usalama wa biashara, lakini pia lina key players wengi. Yani kama kuna mtu anafikiri kwamba hili jambo kuna mshindi atatokea, anajidanganya, kwa sababu Houthi wana support kubwa ya Iran, Irani ana urafiki na Mrasia, Mrasia na Irani wanasapotiana kwenye vita ya Ukraine. Na waga tunasema kwenye sheria mahusiano haya yanakuwa ni quid pro quo, scratch my back I scratch your, yani nothing goes for nothing.
I scratch your back.
Mimi nakusupport na wewe kuna sehemu. Sasa kuna support anaweza akawa anaiomba Irani kwa namna moja ama nyingine, hiyo hiyo inaenda kuangukia kwa Houthi au kwa Hezbollah. At the same time kuna Mchina hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku, na hamna mtu anataka upande fulani ushindwe kwa sababu ni kama rafiki na ni key allies. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni afya sana kwa kuencourage peaceful resolution ya hili jambo. Kilichofanyika pia kwa Wahuthi kutuma drone mpaka Tel Aviv. Yani Tel Aviv manake ni mji mkuu wa Israel, ambapo ndo unaamini is the most protected city in the world. Kwa kutumia hizo Iron Domes wamefanikiwa na kumuua raia wa Israel na kulipua hilo jengo. Hii inaweza ikakwambia kwamba sasa kama mkiamua kwenda kwenye vita ya moja kwa moja ambayo Hezbollah ataingia, hata Hezbollah na Houthi tu wakiingia wao fully wataleta madhara makubwa zaidi, na inaweza bahari ile bahari tunasema Red Sea ikawa Red Sea kweli, yani kukawa kuna damu kweli.
Damu.
Sasa sio Red Sea kwa maana ya jina. Yes.
Na umesikia ile kauli ya huyo msemaji wa nani, nadhani sio kwa sababu Wahuthi, kasema nchi yote ya Kiarabu itakayothubutu kudungua labda drone zake au makombora yake na yenyewe itahusishwa.
Wahuthi.
Kwa hiyo ndio tunachosema haitokuwa tu direct, kwa sababu hapa kuna mipaka katikati. Anyone who's involved na yeye anahusishwa humu ndani.
Na kingine sma, kama hii drone imepita zaidi ya kilomita 2200 kwa sababu ndo umbali wa kutoka Yemen mpaka Israel. Imepita kwenye nchi ngapi? Imepita kwenye security systems ngapi? Kwa sababu nchi za Middle East nyingi zina uwezo mkubwa wa fedha na zina mitambo na defense system kubwa. Sasa hii drone imewezaje kutembea? Kwa sababu kwa anga ni kama masaa 3 hivi na kama na dakika 30 kwa anga kwa muda huo, especially kwa flight. Sasa kwa drone sijui speed ya drone, lakini you don't expect inakimbia kama ambavyo ndege ya kawaida inakimbia.
Ni subsonic
So imewezaje kupita huko kote mpaka ikahit target? Na Kwenye nchi ambayo ina mifumo ya ulinzi. Maana yake ni nini? Kuna mawili. Inawezekana Iron Dome na mifumo ya ulinzi ya Israel imeshasomwa. Kwa hiyo
Nakumbuka msemaji alisema ni kosa la kibinadamu why hiyo drone iliweza kupiga.
Hii mara ya ngapi? Mara ya kwanza makombora yaliyorushwa na Iran, kuna makombora yalipita. Haya mambo unajua hiyo, for me that is a political excuse. Yani unaleta sababu, majibu mepesi ya kisiasa.
Majibu mepesi.
Mtu ameshakufa. Maana yake ukisema ni ya kibinadamu, maana yake unathibitisha kwamba either kuna weakness kwenye watu wenu, lakini kama kuna weakness kwenye watu wenu, si mfumo upo automatic una detect, sio kwamba mtu ana Kwa hiyo maana yake ni kwamba, na kama mliidungua moja kama ambavyo taarifa zinasema moja ilidunguliwa, walioidungua maana yake walijua hiyo imepita.
Ingekuwa ya kwanza unaweza ukasema hivyo.
Kwa hiyo we expect mlishakuwa mna first hand information kwamba kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo maana yake ndio ile nilikuwa nasema mimi naamini Israel iko overstretched. Waangalie Lebanon, waangalie Iran, waangalie huku Red Sea kwa Wahuthi, GAZA penyewe pale sio kwamba ni kwepesi, bado mapigano yanaendelea. Kwa hiyo at the end of the day hata focus na strategically thinking inakuwa haipo. Yani hamwezi kufikiria kimkakati kwa sababu you have threats.
Overwhelmed yani.
Yani ni kama wewe kuna mbwa sita wote wanakufukuza na kila mbwa anataka kukung'ata. Sasa utadili na mbwa yupi unamwe? Kwa hiyo ukimshambulia huyu unaweza kuta mwingine akakung'ata mguu na vitu kama hivyo. So mimi ninafikiri hakutakuwa na vita. Hapa tu itakuwa ni show ya hapa, ni wanatumiana tu message na kila mtu lazima aonyeshe kwamba yuko strong. Lakini Houthi wataendelea kufanya usumbufu kwa sababu Houthi, that is in their nature. Yani kama Wamarekani wamewashambulia hivyo vyote na bado wanaendelea, Saudi Arabia waliwashambulia sana na hawana huo uoga kabisa.
Na hawana nidhamu ya uoga wale jamaa.
Hawajali, yani hawana uoga.
Yani kifo kwao is not a big issue.
Kwa hiyo hii itaendelea until hili swala la GAZA, Marekani na Israel na Hamas waweze kulimaliza. Yani itakapokuwa ceasefire imekuwa declared, utagundua na haya mambo mengine yote yatasimama. Kwa hiyo kinyume na hapo, manake tutaendelea na hizi sarakasi kwa mwaka mwingine tena. Yeah.
Sawa. So Ali, Daniel Hagari, msemaji wa IDF, kwenye ile speech yake, maana IDF mara zote kukitokea shambulio lolote, ukienda kwenye page yao ya Twitter wanawekaga video akiweka status kinachoendelea. Baada ya shambulio lile la kwanza la drone, alisema kwamba alisuspect kwamba ni drone ya Samad 3 ya Iran, na ukisikiliza ile speech yake kama dakika 2 tu, lakini Iran imetajwa mle kama mara 10 na kitu. Na Iran ni kama Israeli na hasira zaidi na Iran. Iran, Iran this, Iran that, wamesaidiwa na Iran, wamesaidiwa na Iran. Hiyo ina maana gani kusikia kwenye shambulio la Wahuthi lakini Iran inatajwa sana?
Yeah. Ile kwanza ina maana mbili ambayo tunaweza tukasema maana ya kwanza ni kushift the blame kisiasa, kwa sababu shambulizi kama ile kwa akili ya kawaida linazidi kumuongezea yule ndugu yetu mwenye stress zake, linazidi kumuongezea stress. Kwa nchi zetu za Kiafrika huku labda na Asia, ulinzi wa raia huwa mara nyingi sometimes unakuwa hauna, anaweza akafariki labda shambulizi au umesafiri nje ya nchi kule uliko ikatokea umetekwa, lakini wenzetu raia mmoja huwa ana maana kubwa sana. Yaani wana uwezo wa kutuma kikosi cha kijeshi kwenda kumuokoa raia mmoja tu yule, na wakishindwa kumuokoa yule raia ni tatizo. Kwa hiyo hii kuuawa kwa yule raia mmoja, lakini pia kuweza mbali na yule raia kuuawa, wale majeruhi kutokea Tel Aviv kuweza kupigwa. Unajua Tel Aviv ni sawa, pana shambulio huko north na hiyo inajulikana. Tel Aviv nadhani kama sikosei, kumbukumbu zangu ziko sahihi, kwenye comment watatusaidia, mwaka 91 ndio mara ya mwisho mji wa Tel Aviv ulishambuliwa na Saddam Hussein na makombora yale ya Scud.
Scud missile.
Pale ndio ilikuwa kipindi ambacho Tel Aviv ilishambuliwa. Ni sehemu ambayo kuishambulia ni vigumu, nadhani nitaelezea mbeleni. Smaka gusia, ila mimi nitagusia kwa sababu nimeona kuna maswali mengi watu wanauliza kwenye comment, wanasema ulisema kwamba Iron Dome ni bado ni bora. Kulikuwa kuna argument siku moja. Yeah, kulikuwa kuna argument siku moja na DJ Sma, wewe ulibisha.
Wanakuchamba actually.
Kwa hiyo hiyo nitalielezea specifically.
Alielezea sasa hivi hapa tunamaliza.
Okay, nitaelezea mbeleni, ngoja nijibu swali lako kwanza.
Okay, yeah.
Yeah.
Sasa kilichotokea kwa mimi ile Iran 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 ni kama blame shift, kwa sababu ile tayari ni tatizo. Watu kina Grants wameshaongea pale, wamesema hii inaonyesha kwamba upinzani wameshaongea, wanasema hii inaonyesha kwamba hawa viongozi walioko madarakani swala la usalama wa raia wa Israeli sio kipaumbele chao, kwa sababu na hata isingesababisha madhara, kuweza tu kuingia ni tatizo. Na drone ina changamoto moja, tunaona Ukraine una uwezo wa kuipiga kule, kwa sababu yale ni madude makubwa, yanakuwa yana uzito mkubwa, lina uwezo pia wa kudondoka kipande kikamjeruhi mtu, kikamuumiza mtu. Kwa hiyo hiyo linakuwa ni tatizo. Sasa kwa hiyo kwa Iran mimi naona ni blame shift, lakini pia kuzidi kuweka ile chuki iliyopo na
Na actually anamuita anaita joka la kichwa cha joka.
yes, kichwa cha joka. Na ndio ile unavyoona bwana Trump amerudi kwenye madaraka yake, akagusia akasema kwamba Iran anafanya yote kwa sababu ana pesa. Ndio maana ana uwezo, of course uwezo kwa support hawa madrone manini, usio una pesa. Na wenyewe wanasema hivyo kwa nini? Wanajua kabisa hawa hawezi wakawa na drone bila nani? Bila Iran. Ukiangalia Houthi ana drone. Ukiangalia Hezbollah ana drone, tena yule ana nyingine Laden, zinakuwa tu zinabadilishiwa majina.
Hezbollah.
Kama hii imeitwa Samad kwa sababu kuna kiongozi wao alifariki, jina lake la mwisho ilikuwa ni Swamad, tuseme sio Samad, kwa Kiarabu itakuwa ni Swamad. Yule alifariki alikuwa anaitwa Swamad. Kwa hiyo yule alivyofariki ndo jina hizo drone zimeitwa. Sasa tuje kwenye drone. Drone zile ziko za ni family, yani ni aina, kama unavyokuwa labda unasema ni labda simu fulani inakuwa ina aina hii na aina hii, labda toleo fulani S20, S20 plus plane, yani zinakuwepo vile ni kutokana na vigezo fulani. Sasa katika kuna Samad 1, kuna Samad 2, kuna Samad 3. Ile Samad 1 na 2 mara nyingi ni reconnaissance, yani capabilities, ina maana inakuwa haibebeshwi kilipuzi chochote. Lakini ile 3 inakuwa ni loitering munition, kwa sababu kuna drones aina nyingi. Kuna drone kama ile tunasema MQ-9 Reaper drone zile za Marekani, zile zenyewe ni hizo hizo zinakuwa ni drone, lakini zitaenda zimebeba makombora, zitashambulia, zitafanya reconnaissance, itarudi inakotakiwa irudi, itawekwa, itatumika tena. Lakini hizi loitering munition ndo kama Shahid 101, Shahid, yani Shahid families, maana ziko nyingi zile ambazo kapewa Mrusi. Lakini ni drone ambazo tunasema zinatakiwa zikifika pale kwenye target yake, labda inatakiwa zilipue nyumba, zitafika, zitazunguka paka ambapo zikishaipata ile hapa ndo inatakiwa tulipue tuweze kupiga. Sasa tunakuja zimewezaje kupenya. Issue ya leo ni kama issue ya iliyotokea ile ya Donald Trump. Ni issue ambayo tunahitaji tufanye kama assumption, yani tunafanya assumption na kukumbuka na ile issue assumption yangu kwa video nyingi ambazo zimetoka ina usahihi wa zaidi ya 85%. Nakumbuka ile sijui sikio ana chance ngapi kupona nini, almost hivyo, na hata wewe uliweka asilimia hizo. Sasa tukirudi kwenye issue ya leo, tunaenda kwa issue hiyo. Hapa tunapoongea tayari Mossad wanaangalia kwa nini wamepigwa, ili wazuie kilichowafanya wapigwe kisije kwa sababu kama hawatojua sababu ya wao kupigwa, ina maana wataweza kupigwa tena. Sasa kwanza kabisa assumption ile drone, sifa zake nadhani tulishazielezea na nini. Ni drone ambayo payload, tuangalie tu payload yake. Payload ni uwezo wa mzigo ambao ndege inaweza ikabeba bila kuzidiwa, ambayo payload yake kagusia sma hapo ni kama kilo 15 mpaka 20 inaenda. Hizo ndo kilo ambazo inaweza ikabeba hiyo payload. Of course ina uwezo wa kubeba payload kubwa kidogo, lakini speed inapungua kwa sababu mzigo si mkubwa, itatumia tuseme no, mafuta yani range ile range umbali ambao itakiwa uende itapungua, mafuta yatafanyaje? Yataisha. Na Samad 3 kati ya drone zile tatu ndio drone ambayo ina range kubwa na engine zake ambazo imefungiwa, kwa sababu sifa ya drone hii kuweza kusafiri umbali mrefu huu, na ndio kitu wao walichoongelea cha kwanza kabisa kina Hagari. Wakati anaongea Hagari, msemaji anatoa report, aliongelea speed, yani wanaangalia kuona drone ambayo ina uwezo wa kusafiri umbali wote huu kutoka, maana siamini kama walitumia, kuna route mbili, kuna route ya kuweza kupita juu ya Saudi Arabia au kupita route ya baharini. Sasa route ya baharini siamini kama waliitumia, ila nahisi ndo walitumia, kwa sababu kwenye wenyewe watu wa jeshini kwenye medani hizo za kivita wanasema kitu kimoja: siku zote unatakiwa macho yako uyaangalie, uyawekeze, yani uangalie panapoonekana, lakini nguvu kubwa wanasema unatakiwa uangalie pasipoonekana, palipojificha, lakini nguvu kubwa Uiweke panapoonekana, yani ile sehemu ambayo itegemei ndio inawezekana ilifanyaje, ilitumika. Kwa sababu baharini nimesema ni ngumu, kwa sababu kuna nchi pale zipo, kuna hao CENTCOM wamekuwa wanazuia sana makombora. Sio kama alikuwa shambulia, amekuwa anashambulia kuelekea Israel, amekuwa anashambulia kwa drone, lakini wamekuwa wanazuia sana hizo. Lakini hii sasa kuweza kupita ndo kama hivyo. Scenario ya kwanza si ilipo kwenye engine. Engine zile zinazotumia tunasema ni DLE engines ambazo Wajerumani wanatengeneza, Wachina wanatengeneza. Zinakuwa ni engine fulani ambazo zinatumia mafuta. Kwa hiyo siri ipo kwenye engine, kuna mawili. Either ilitumika engine kwa sababu kuna DLE ambayo imekuwa wanatumia sana, ziko 50, DLE 55, DLE 170, DLE 220. Kinachobadilika pale zile 70, 170, 150 ni CC. CC inakuwa ni zile upana wa ile piston katika kutengeneza yale mapigo ya mzunguruko, sababu hiyo ndo CC, yani inachukua mafuta kiasi gani yatakayoingia mule kwenye combustion chamber, kwenye ile chamber ambayo yale yanachomwa, yakishachomwa ndo yanapata ule mlipuko wa kusukuma piston ambao baadaye inabadilishwa inakuwa ndio RPM, yani revolutions per minute, ile mizunguruko ya kuona tairi inazunguka au chochote kinazunguruka. Na zile engines zinakuwa nyuma ya ile drone, nyuma kabisa kule mkiani. Kwa hiyo wanaita pusher configuration watu wa ndege, yani zinakuwa nyuma kabisa kwenye mkia, kwa hiyo zitakuwa zinaisukuma. Sasa ile engine uwezo wake wa kawaida ulikopo wenyewe walivyopiga mahesabu sio ni kama kilomita 180. Ina maana kuna mawili, either cha kwanza ni engine iliyofungwa ina nguvu zaidi, lakini cha pili payload imefanyaje, imepunguzwa kama alivyosema Sma. Pia mimi hiyo ndio ilikuwa assumption yangu, payload ilipunguzwa. Ina maana payload ikipunguzwa mafuta yatatosha kuendeleza kule. Na kitu ambacho ulikuwa unaangalia speed ya ile drone maximum inakuwa ni kilomita 250 kwa lisaa. Hiyo ndo maximum speed. Sasa kama hiyo ndio maximum speed kilomita 250 kwa lisaa, inamaanisha kwa kilomita zaidi ya 2200 ukiangalia air route ile, route ya angani ni tofauti na route ya ardhini. Route ya angani inakuwa ni shortest, yani inakuwa ni fupi zaidi kwa sababu hamna milima, utazunguka, utakwepa, utafanya hivi. Kwa hiyo sasa ukiangalia zile kilomita ukigawanya 2000, tuchukulie max, tuweke tu sisi 2000 za kwetu kwa sababu hatuna jibu ile la 100%. Tukichukua zile 2000 tukagawanya, tusichukue 250, tuchukue kilomita 200 kwa lisaa, tutapata takribani masaa 10 drone ilikuwa inasafiri. Takribani masaa 10 drone ilikuwa inasafiri, ni mbali kweli kweli. Sasa katika haya masaa ambayo ilikuwa imeweza kusafiri ya, imetoka Yemen, imeweza kupita mpaka ikawa imeingia sasa kwenye mipaka ya Israel. DJ Sma kaongelea geofencing. Kuna kitu kimoja sasa hivi kipo kwenye drone kinafanyika. Unaweza ukafanya kwenye hizo drone. Kwa hiyo kinaleta changamoto kwenye kufanya jamming, kuswitch frequencies, yani kubadilisha frequencies. Hiyo ndio wamekuwa wanaitumia sana hata Ukraine, yani ile frequency ambayo ulikopo mnatoa maelekezo au yale maelekezo, kwa sababu hivi vyombo vinapokea maelekezo au yale maelekezo ambayo ya ile GPS kule, lazima kuna frequency ambayo inatumia. Kwa hiyo mbinu ambayo wanatumia ni kuswitch zile frequency, kusio kuna frequency moja, kunaweza kukawa kuna frequency hadi 5 ambayo ya mawasiliano na ile drone kupitia yale mawasiliano ambayo itakuwa inapewa ikapewa kwa mfumo huo. Lakini njia nyingine hiyo kwenye drone sidhani kama inatumiwa, ambao wanasemaga ni navigation system nyingine. Yaani tunajua GPS, lakini huwa kuna uwezekano drone hata kama GPS isipofanya kazi au missile isipofanya kazi, kuna njia nyingine ambayo inaweza ikafanya drone ikapiga, ambayo huwa ni inertia navigation. Ila hiyo siamini kama drone hii imeweza kutumia hiyo teknolojia, nadhani ni hiyo ya kuswitch frequency. Lakini sasa swali ambalo tukirudi ndo hilo limekuwa ni kubwa, wao wamewezaje kuipiga? Kwanza mimi nabaki pale pale. Ukiongelea defense system duniani bora kwa sasa hivi ambazo tumeziona in action, tunaweza tukasema hii ya Israel, tutakuja ya Urusi, hizo ndo tumeziona in action. Ipi nyingine? Mwingine tutasema Marekani kinadharia, lakini hatujawahi kuona hata siku moja ameshambuliwa. Lakini kinadharia ni bora kwa sababu tunaona hizi Patriots ambazo zimekuwa zinatumika, sio? Obvious, ina maana yeye ana teknolojia bora ambazo hizo Patriots hata kwenye hilo shambulizi nilosema la mwaka 91 zilifanya kazi kubwa sana kuzuia yale makombora, kwa sababu casualties au majeruhi hawakuwa wengi. Sasa kama kuna hizi tatu tu ambazo tumeziona in action, Mchina sijamweka hapo kwa sababu sijawahi kuona Ye mwenyewe pia akiwa anakutana na hizi shuruba ambazo Israeli amekuwa anakutana nazo, Urusi amekuwa anakutana nazo. Urusi mwenyewe kuna drone iliweza kupenya ikafika paka juu kabisa kwenye ikulu the Kremlin. Je, na wenyewe defense system yao ni sio bora? Hapana. Haimaanishi defense system sio bora. Changamoto iliyopo sasa hivi, drone zimekuwa ni tatizo kwenye masuala ya kivita. Drones zimekuwa ni shida sana. Na kwa nini drones zimekuwa ni shida sana? Kwa sababu moja, kila kitu kina madhaifu yake, na kama alivyosema Henry hapa kwamba pengine wamezistudy. Of course kila kitu kina madhaifu yake. Hizi rada si kwa sababu sehemu ya kwanza ya kuzuia makombo air threats, yani matishio ya angani, ikiwemo ni kombora, ikiwemo ni drone, ikiwemo ndege nyingine ya kivita, yani tishio lolote, cha kwanza kabisa unatakiwa uligundue linakujaje, na njia ya kugundua ndio hiyo, kama drone ya kuwa na rada system nzuri. Lakini rada yoyote huwa ina sehemu haioni, huwa kuna kitu tunasema kuna rada, kuna blind zone ya rada haiwezi kaona, yani ile maana rada na yenyewe inakopo ina tunasema ina frequency zake. Sasa ile rada inapokuwa ina frequency zake ambazo labda inazituma ili kuweza kuscan ile eneo, kuna sehemu ambayo haziwezi kufika. Kwa hiyo ile inakuwa ni dead zone, rada haifiki. Hiyo moja. Mbili, kuna kitu kinaitwa stealth. Sifa ya hivi kama ndege za kivita, ambapo mara nyingi ndege za kivita au drone, stealth capabilities. Stealth capabilities au kwa Kiswahili tuiweke ni kama uwezo wa kile kitu kisionekane na rada. Yaani kile kitu kimetengenezewa, itakapokuja kimewekewa material ambayo kikiwa kule angani, ambazo ndo wanazo Urusi, Marekani, hizi F20 ngapi, F ngapi, F35, ni unasikia ndege hii ina stealth. Ukiona hilo neno tambua kwamba imetengenezewa material ambayo inaifyonya ile mionzi ya rada. Kwa hiyo ikifika kule rada itakuwa haioni. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa rada, ndio hiyo tunasema rada signature, yani chombo hakionyeshi, hakionekani na rada, au kikionekana kinaonekana kwa udogo sana. Sasa Hagari akasemaje? Akasema hii sisi tunafahamu sio stealth drone. Kwa hiyo tunaangalia tuone ni nini kimesababisha isionekane, kwamba nini isionekane. Na mimi ndo hapo nikasemaje, drones zimekuwa ni changamoto. Drones zinaenda katika distance ambayo ni ndogo, na rada nyingi, rada system nyingi, kuna distance ambayo haziwezi kuona. Yani hii distance ya drone ambazo zimeweza zikawa chini chini hivi. Drone rada, yani drones zinapita umbali huu ambao tunasema haziwezi kuona. Yani rada haziwezi kuona. Kwa hiyo kwangu mimi watu walikuwa wanauliza, mimi binafsi yangu ukiniambia sasa hivi labda Iron Dome sio bora, nitakuuliza ipi bora? Nitakuuliza wewe unavyoijua wewe ipi bora? Utaniambia ya Uchina, lini tumeiona in action? Utaniambia Urusi, nitakwambia Urusi kuna drone iliweza kupita juzi. Je, ya kwao sio bora? Ni bora, lakini kila kitu kina madhaifu yake, na ndo maana katika vita au katika vita kujua madhaifu ya silaha fulani, kujua uwezo wake ni muhimu sana, kwa sababu mwenye silaha kubwa, mwenye silaha ndogo ana uwezo wa kumzidi mwenye silaha kubwa kwa sababu amejua madhaifu ya ile silaha kubwa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu hiki kilichotokea nadhani ni hivyo. Drone ile ili kwanza kuna mawili kama hiyo ya payload aliyosema DJ Sma, lakini kama sio payload ni hiyo, kuna hilo swala la distance, kuweza kupita katika distance ambayo ni ndogo, lakini kwa nini hawaja detect? Ndo kama mambo ya kubadilisha frequency. Yote kwa yote, mwisho wa siku waliweza kufanya hivyo Wahouthi, ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sio kitu kidogo ambacho kinatakiwa kinani. Lakini kuna kitu kingine nisikisahau kukimalizia ambacho nimekiona sasa hivi kimekuwa kinafanyika ambacho kina mabadiliko makubwa, kuanza kutumia kwa engine za kuanza kutumika kwa engine za umeme. Lakini hii nilisikia na niko naifuatilia, kuna drone ambazo zinakuwa ni Shahed drone 101 ambazo zimeonekana zinatumika huku kaskazini mwa Israel na hawa wa Lebanon, na hawa Hezbollah wa Lebanon huko kusini. Wameonekana wanatumia drone ambazo zinatumia engine ya umeme. Kutumia engine ya umeme, kama tunavyojua ile ni mota inayokuwa haina kelele kama haya mananili, kwa sababu hizi engine kelele yake ni kama sometimes ya pikipiki. Yaani vile unavyosikia pikipiki kama Shahed. Shahed inatumia tu engine ya pikipiki ya kawaida. Hii ya kawaida. Sasa inamaanisha kelele ni ile ile, inachoma mafuta vile vile kila kitu.
Umeona?
Kwa hiyo unasikia kitu kinapita huko na kama pikipiki hivi.
Ndio maana, yes, ndio maana
Hivi hujaziona zile video?
Zina sauti eh?
Hai, zina sauti yani mpaka mimi nikajiuliza wameshindwaje kuidetect.
I say.
Zina makelele, sio sauti za makelele.
Yeah, zina makelele.
Hivyo.
Yeah,
Interesting.
Nitakutumia na wewe uzipost watu wazione.
Yeah.
na ile ina kama engine mbili, na ya huku ya kulia na hiyo tunaiongelea hizi za DLE hizi ambazo zinatumika kwenye hizi Samad za Swamad zenyewe zinakuwa zina engine mbili, kulia na kushoto, alafu zinatoa msukumo pale katikati. Kwa hiyo sasa unaweza ukaangalia kwamba tukiongelea kwenye hizi Swamad, kwa mimi kwanza tukiongelea kwenye issue ya engine kama hii wanachokisema kimeanza kutumika hichi cha engine ya umeme, unaweza ukaona hata kwa nini kule kaskazini pamekuwa panasumbua sana, kwa sababu unapotumia engine ya umeme tayari kwanza ile kelele hamna, hapato kuwa na uzalishaji wa joto sana, ile heat unazidi kuzifanya zile drones ziwe ngumu kugundulika. Achana na ile issue ya kwamba zina uwezo wa kutembea katika distance ambazo hazionekani na nini na rada. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nataka tu niwajibu vile vile kwamba bado Iron Dome kutokana na vitu ambavyo kutokana na action ambayo tumekuwa tunaiona na nanili bado ni bora. Bado ni bora.
Naomba niongezee kitu
Okay, sawa. Kabla hapo niongeze tu kwamba Donald Trump actually kwenye hotuba yake ile ya kukubali uteuzi alisema kwamba atafunga mfumo wa Iron Dome Marekani.
uteuzi rasmi. So kuna vitu viwili hapo. Cha kwanza, strike iliyofanyika Moscow pale katika Kremlin ilitokea ndani ya Moscow na inasemekana it was within 3 kilometers.
Haina uhakika.
Sasa kuna kitu kinaitwa response time. Inakuwa kwamba tangia mnapo detect, mna track na kuweza kuitungua, kadri inavyokuwa ndogo ndo mafanikio ya lile shambulio na kubwa kubwa. Kwa hiyo it was within Moscow. Kwa hiyo response time ilikuwa ni ndogo sana. Nevertheless, ilidunguliwa kabla ya kuathiri, kabla ya kunani, lakini ilikuwa ishaingia katika perimeter. So response time ilikuwa ni ndogo sana, lakini ukiangalia huku kilomita 2000, that's more than enough time kuweza kudetect na kuicheki. Alafu kingine labda tunatofautiana katika uelewa, aina za drones. Ukiongelea loitering munition, inaweza ikawa ni one way au kunaweza ikawa loitering munition ambayo ni two way. Kuna drone ambazo zinaenda na zinarudi, kuna drone ambazo zinaenda hazirudi. Alafu kuna loitering munition. Loitering munition na actually nadhani zilianzishwa na Muisraeli mwenyewe, ni drones ambazo au ni silaha yoyote, ni munition inabaki inaelea, inaweza ikakaa sehemu fulani inawinda tu, imekaa iko pale inawinda mpaka itakapopewa amri ya kwenda kushambulia. Lakini kuna zingine huwa hazina uwezo wa kumanuva, kukaa sehemu moja zikiwa zinawinda na zinafanya zikisubiri amri. Kuna zingine zikitoka zinaenda direct zinafanya mashambulizi. Kuna ambazo zina hizo mara nyingi waga ni let's say kama suicide drones or one way drone inafanya za surveillance huwa zinaenda na mara nyingi zinarudi. Lakini loitering munition inaweza ikawa ni one way au inaweza ikawa ni two way. Sifa ya loitering munition ni munition yoyote au ni drone yoyote ambayo ina uwezo wa kufanya manuva, kukaa sehemu moja kwa muda ikisubiri kupewa amri, either kuattack au kurudi au kufanya chochote. So hiyo ni moja ya vitu ambavyo pia ningependa ni maoni yangu, lakini of course tuna wana SNS wengi wanaweza wakatusaidia mawazo hapo. Nevertheless, pia point nyingine hapa, naposema kwamba defense system ya Israel sio kama tulivyokuwa tunaaminishwa. Sijataja kuilinganisha na defense system yoyote. Nabaki pale pale kwenye ile defense system kwamba mwanzo tulikuwa ni sawasawa, walikuwa wanaambia bana, hii mic hii thamani yake ni milioni 10, ndio tulivyokuwa tunaaminishwa, lakini reality tunakuja kujua kwamba hii mic labda ni 350,000. Umeona eh? So ninaposema hivi silinganishi mic hii na mic hii ona nyingine, lakini tulichoaminishwa mwanzo, capability it was impenetrable na ilikuwa ina ubora kiasi hicho. Na Henry kagusia kitu kimoja, inapotokea mara moja unaweza kusema human error au kuna mapungufu hapo na hapo, lakini tumeona several times Hezbollah wamefanikiwa kuipenya. Hezbollah actually wamefanikiwa kuidestroy yenyewe kama ilivyo. So my point sio kuilinganisha na defense system yoyote. My point ni kwamba tulichokuwa tunaaminishwa ni tofauti na uhalisia. Yes.
So Yoav Gallant, waziri wa ulinzi, ile mikwara ile umeelezea vizuri. Yeye alisema hivi ataifanya Yemen kama ambavyo, yani Israel itaifanya Yemen kama ambavyo wameifanya Gaza pamoja na Lebanon. Lakini pia unakumbuka kwenye ule mkwara wa Lebanon walisema kwamba watairudisha kwenye zama za mawe.
Kwamba atairudisha zama za mawe.
Sasa hizo vipi hizo kauli?
Ndo narudia vile vile. Yani it's the same rhetoric. Unajua, alafu hawa pia wametoka tu kuwa viongozi wa kijeshi, wamekuwa pia wanasiasa.
Yeah.
Gallant kwa mwanajeshi amehudumu hapo kwa sehemu nyingi sana jeshini, lakini kauli zao sasa hivi zimekuwa ni za kisiasa zaidi. Ndio maana nasema, nilisema kitu kwamba unapofikiria kwamba na uwezo wa kufanya kitu fulani, at the same time unatakiwa ujiulize kwamba pia hawa maadui zangu watasababisha nini kwangu.
Mikwara mingi.
Kama wewe unaweza ukawarudisha zama za mawe, wewe ukabaki kwenye zama hizi za karne ya 21 unharmed, uko mbele sana. Lakini kama wao watarudi zama za mawe, wewe ukarudi kwenye feudalism, manake it's a lose lose. Yani wewe umerudi kwenye, sijui Kiswahili nimesahau cha feudalism.
Unini sijui.
Yani ujima hapana, ujima ni kwenye, ujima ni kwenye nafikiri ni zama za mawe, barbarism and something like that.
Ujima. Ah.
Watatusaidia wana SNS.
Watatusaidia wana GPS na SnS. Yani maana yake ni nini? Kwamba wewe utamrudisha zama za mawe ambako yes, kwenye
Ukabaila.
Ukabaila.
Yeah, ukabaila.
yes, yeye atakurudisha kwenye ukabaila.
Jamani, Kiswahili nacho ni kigumu.
Yani yes, ni kweli ni ukabaila. Kwa hiyo maana yangu ni nini?
Yeah.
Yani kwamba hatulinganishi capability ya Israel na Houthi, kwamba yani Houthi na Israel wakipigana,
Mambo yatakuwaje?
yani you understand kwamba watakuwa sawa na no, lakini na yeye atakuinflict pain ambayo haitakuwa vizuri au salama sana, yani kwako.
Kiasi gani? Unbearable.
The same to Hezbollah, the same to Iran. Tena Irani of course ndio nafikiri ni wakubwa zaidi. Nazungumzia hawa wawili. Israel ana nguvu sana kuliko hawa za kijeshi, ila kimkakati na kwa mazingira alionayo sasa hivi yani ni rahisi hawa kumdhuru. Angekuwa anapambana na Houthi peke yake, Gaza hana shida pale, Hezbollah wametulia, Houthi mwenyewe peke yake, you would understand kwamba hata kama Houthi ataretaliate madhara, kwa sababu huyu mtu ana uwezo wa kujilinda, atatarget tu ulinzi wake wote kwa Houthi. Sasa wakati Houthi, Hezbollah ni mtu na kaka yake. Kwa hiyo maana yake ukimwattack Houthi, Hezbollah anajua kwamba yani, kwa sababu wanasaidiana hawa watu kwenye, naamini wanasaidiana kwenye teknolojia, kwenye training, wanasaidiana kwenye fedha, yani vitu vingi wanasaidiana. Irani anawasaidia hawa na wao kuna namna wanamsaidia kumposition, sio kwamba ni one way traffic. Uwepo wao pale na riski wanaoitoa na sacrifice wanaoifanya ndio inampa Irani na yeye nafasi kwenye huku sasa kwenye mawanda ya kimataifa na hata kwenye Middle East, ile influence aliyokuwa nayo kama power player, kama key player kwenye lile eneo ni kwa sababu ya hawa Houthi pamoja na Hezbollah.
Is a power player pale.
Kwa hiyo iko hivyo. So
Tusaidie, tupe hela tupigane, wewe fanya mambo yako.
yani wao kwamba sisi bwana, sisi tumezaliwa kupigana.
Yeah.
Yani wewe si tupe hela, tupe silaha. Kufa sisi, ukifa
Hawana kazi nyingine yani.
We take care of that.
unaenda peponi. Yani hivyo. Kwa hiyo sasa ogopa mtu ambaye yani yeye kufa na vita na silaha na mabomu ni kama ambavyo unasikia milio mingine ya kawaida kwenye kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ameongea hivyo kwa sababu as a minister of defense ambaye nchi ime make hiyo ni aibu pale Tel Aviv imetokea, lazima uje uongee kwa mkwara mzito na vitu kama hivyo.
Nchi inaonyesha iko imara.
Lakini as we said, tunajaribu kuzungumza kama wachambuzi na kwa kufikiria hasa namna ambavyo conflicts zinafanyika duniani na strategy zake. Na mimi na kuna kitu nataka kusema. Hata hii port ambayo ya Yemen ambayo imeshambuliwa kwenye zile oil refineries zilizoshambuliwa
Hodeida.
Hodeida.
Hodeida,
Hodeida.
Yeah.
I am sure sio Israeli peke yake amefanya mwenyewe. No way.
Yaani sio kwa maana kwamba yeye peke yake hawezi, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi chochote kinachoendelea Yemen kutoka na kuingia in terms ya mapigano au mashambulizi, lazima kutakuwa kuna coordination ya Mwingereza, Marekani na wao, na hata Middle East countries nyingine ambazo obviously wana urafiki rafiki na Marekani wanashiriki pia.
Yes.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hili ni jambo ambalo limefanyika kwa coordination ya hizi nchi tatu. So ilikuwa lazima aseme hivyo, hata ningekuwa mimi ni yeye ni mwanasiasa, kisiasa utaongea hivyo, lakini tukirudi kwenye reality, kuna threats nyingi ziko tu sehemu nyingi na zote zinataka same level of attention. Yani hiyo ndo changamoto. Yani Msyria kule kwenye Golan Heights umwangalie hivyo hivyo kwa sababu hujui utakuwa attacked wapi. Utoke hapo Lebanon, mpaka umehamisha raia wako kwenye mpaka wako na Lebanon, raia karibu 60,000 100,000 wameondoka, ambao wanatakiwa warudi, hawawezi kukaa.
60,000 wametoka Apakaliki.
Ni sehemu ambayo na yenyewe unaitazama. As I said the other time, Irani naye yupo hivyo, hujui kwamba Iraki at the same.
Iraki kule.
So sio rahisi sana kwa wao kuwarudisha hawa kwenye zama za ujima, kwa sababu jinsi jambo lilivyokaa limekaa katika namna ambayo haiko too certain na haina njia moja, na wanadili na vitu vingi, na pia sio interest ya Marekani kuona hii vita ina escalate kwa namna yoyote. Hata mkiamua kuwa wajeuri kwamba sasa potelea mbali, tutafanya tunachoweza kufanya, Marekani hayuko na wewe kwenye hiyo meza, kwa sababu Marekani ana matatizo yake nyumbani mwenyewe, naye anamuumiza kichwa. Kuna uchaguzi ambao ni uchaguzi ambao pengine haujawahi kutokea, uchaguzi wa aina hii unakuja Novemba. Nchi iko deeply divided. Yaani yeye ana matatizo yake huko ambayo hajui hata mwakani wote hapa
Wanadili na Ukraine huko, wanadili na
Matarudi
mwakani patakuwaje.
China.
Kwa hiyo yani watu kuna fatigue, unaweza ukasema. Yani kuna fatigue kwa Wamarekani sasa wadili na fronts ngapi? Huku kuna Ukraine, Zelensky naye analialia muda wote na bakuli, unaona.
kule mdogo wao nani Zelensky naye ana bakuli lake.
European Union huku na kwenyewe ndo kama hivyo, unaona wakina Macron, yani kuna political crisis all over Europe. Huko kote unatakiwa utengeneze stabilization ili mambo yaende.
And
So Israeli watasema hivyo, lakini kama hivyo walivyofanya ndicho walichotegemea, kwa sababu hata Irani si walisema kwamba tutafanya mashambulizi, lakini wakafanya a very minimum attack.
na
Lakini tofauti na walivyosema, walisema kwamba Irani wamefanya hiki kitu, tuta retaliate na tutafanya kitu shambulizi kubwa sana, lakini walifanya kitu tu cha kawaida ambacho hakikuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo na hiki walichokifanya kwa Wahuthi hapo, mimi naamini ndio hawatafanya tena, unless otherwise Houthi na wao wafanyeje, washambulie tena, in which again wanaendelea kuwa overstretch.
Yeah, kitu ambacho wamesema watafanya.
Yani manake jambo linazidi kuwa tu na complexity mbalimbali ambazo si sahihi sana likaendelea kwa uelekeo huo, na ni sahihi ceasefire
Okay. Ikafanyika.
mimi naomba niongeze perspective moja.
ikafanyika.
Yeah.
Kuna jambo ambalo Ali analiongeleaga sana pia, wa economy. Gharama ya Houthi ile drone kushambulia na gharama ya Muisraeli kuchukua ndege, tena ni F-15. F-15 is very high maintenance, pamoja na zile kama ni F-35 kuja kushambulia, sio kitu ambacho naweza, sio sustainable. Kwa hiyo wa economy pia hairuhusu iwe ya muda mrefu, lakini kwa Muiran, kwa Mhuthi drones they cheap kushambulia kule, ila pia na anapewa, ila pia
Na actually anapewa.
Very cheap. Yeah.
of course pia wana mafuta, Yemen wana mafuta pia.
Okay.
Yes, ila pia Middle East imekuwa very complicated miaka kadhaa ya nyuma, let's hata miaka 5 tu, hizi Middle East yote ilikuwa katika mikono ya Marekani, na kitu kikishakuwa katika mikono ya Marekani kiko kwenye mikono ya Mwisraeli.
Na mwezi
Saudia ilikuwa imetulizwa, na hizi nchi zingine zote zilikuwa zimetulia.
UAE, Qatar,
Sasa hivi kila mtu, sasa hivi nchi zinamdindia kabisa Marekani. Saudia tumeona, UAE tumeona, na baadhi ya nchi zingine Kuwait, Bahrain. Yani kwa hiyo ile kumekuwa kuna pamepasuka, ile amani au control aliyokuwa nayo pale haipo tena.
Hawaii.
Na Iran ya miaka 4 5 ambayo ilikuwa chini ya vikwazo vikali sio tena ile. Sasa hivi vikwazo vimeisha. Umeona? Na huko pia mbele tutakapoingia kuna vitu ambavyo tutakuja kuviongelea. So mambo yako very complicated sasa hivi tofauti na mwanzo. So ile impunity ambayo Israeli alikuwa nayo mwanzo, kwanza zamani kwa muda mrefu alikuwa na uwezo kukudhuru bila wewe kumdhuru kwa miaka mingi sana. Ali kagusia mara ya mwisho kupigwa nani ilikuwa 1991 Kwenye Gulf War 1. Since then Tel Aviv haijawahi kushambuliwa direct. And actually ukiacha vita vyao vya ndani na Hamas, sikumbuki miaka ya karibuni nchi yoyote ambazo zimezunguka kuishambulia directly Israeli, kwa sababu wao walikuwa na uwezo wa kukudhuru bila kukudhuru. Lakini sasa hivi so game imechange sana, it's not as easy as that. Na huko tutakapoenda kuna point ambazo nitakuja kuziongelea.
Tunapokwenda unamaanisha nini?
So tutaongelea mambo ya Marekani.
Ah, okay.
Yes.
Mtu aelewe pia hilo.
Yes.
Yeah.
Mimi nitaka nigusie kitu ambacho nilikuwa nasubiria tani yangu ifike, ila Henry akawa akijibu kuhusu shambulizi ambayo Israel amelifanya. Shambulizi ambalo Israel kalifanya, ukiangalia yani scale yake kusema kweli ni scale ambayo kwanza hawa jamaa wamepigwa na Bin Salman miaka zaidi ya mingapi, mitano, 2015 wanapigwa tu mashambulizi ya anga, na wenzangu wamesema imeua watu wengi sana, imesaba. Na hiyo tuache miaka 10 ile ya kupigana kuchukua mji wa Sanaa, ile miaka 10 tuitoe, tuongelee sasa hapa walivyoanza kupigwa hao mashambulizi ya anga, kwa sababu Saudi Arabia alikuwa anapiga sana mashambulizi ya anga na ndege ndo hizo hizo F-15 F ngapi ambazo alikuwa anapewa na Marekani. Na naweza nikasema hao wenzetu sijui wenyewe wanaabudu dini gani kama Bin Salman, kwa sababu kile unachokuwa umekifanya kama alivyokifanya Yemen sijui. Yaani kwa dini kidini sidhani kama uko kama kuna afterlife au maisha ya baadaye kukutana na Mungu, sijui inakuwaje hapo. Lakini yote kwa yote ni vitu ambavyo wamezoea. Kaja Marekani sasa hivi hizi siku kadhaa nyuma tangu wameanza kushambulia zile meli, wamepigwa sana hizo air attacks. Nilichojifunza mimi, Wahuthi bado wameendelea kushambulia. Kwa nini? Inamaanisha mnavyowashambulia kusema hii kambi ndio tumeshambulia, wameshatengeneza ile adaptation au wameshazoea kwamba sisi mtatushambulia, lakini mkitushambulia mnachotegemea kukishambulia kinakuwa hakiko hapo. Kwa hiyo either silaha zao wanaziweka kwenye maghala ambayo hayafikiwi na ile milipuko. Hicho ndo mimi kikubwa nachohisi, yani kwa sababu wameshashambuliwa muda mrefu sana, na ndio maana unaweza ukaona wameshambuliwa, lakini kesho tena wanashambuliwa, leo wanakaa siku 5 wanashambulia tena hizo meli. Kwa hiyo hata hii scale waliofanya kwa ambacho wamepitia naona kidogo, ila imekopo ni Israeli ameshambulia, tunasema mchuzi wa mbwa unanywa wakati wa moto, sio?
Kwa kabila gani hao?
Kwa hiyo mchuzi wa mbwa
Kwa yoyote anayekunywa mchuzi wa mbwa, sio?
Nimemuuliza ndugu yangu kabila gani hao?
au supu yoyote
Maana kaiongea passionately.
Au wenzangu mshaupiga bana.
au supu yoyote inanywewa wakati wa moto. Hilo swali huwa vijana mpaka wanaulizwaga kwenye mtihani huko, wanaulizwa kwamba kwa nini, yani ilipo kisayansi mambo ya surface tension, kwa nini supu inakuwa tamu zaidi ikiwa ya moto kuliko ikipoa.
Oh, okay.
Turudi sasa kwenye point yetu kwamba wameshambulia haraka hivi kwa nini? Ndio ile tunayosema kisiasa, lakini scale ya attack tunaiona madhara iliyosababisha na nini, unaona kabisa ni scale ambayo mashambulizi yamekaa zaidi kisiasa kule. Kama tulivyosema, hili jambo lilivyotokea lina madhara makubwa sana kwa bwana mkubwa kule anapopambana bwana Netanyahu. Yani atakuwa analani anasema hao washenzi hao, kwa nini yes, yani mimi napambana.
Wanazidi kuniletea, wananiongezea stress zaidi.
Mimi napambana mambo ninaanza kuyaweka sawa, wao tena wana nanili. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini sasa nataka nimalizie na swala langu lile lile la air defense. Ameongea hapo Smart, kagusia drone kama alivyosema, inategemea kila mmoja anaelewaje, lakini general concept kuhusu drone nadhani tumefikisha kwa wana SnS. Lakini tukija kwenye swala la air defense, sio kwamba akawa wamesema kwamba vile tulivyokuwa tunaaminishwa, sio mimi naweza nikasema vile tunavyoaminishwa na kile ambacho tunakiona kwa sasa hivi ndio the best ambayo the best air defense can perform. The best ambayo air defense yani ni bora, yani ni ubora, ni uwezo bora zaidi ambao mifumo ya ulinzi wa anga bora ina uwezo wa kuperform. Hamna zaidi ya hapo. Kwa nini? Nikakwambia mpaka sasa hivi air defense ambazo tumeziona au mifumo ya anga ambayo tumeiona ikizuia makombora miwili ambao ni bora, sio? Tumeona huu hapo, tumeona ya Marekani, kwa sababu na Marekani sio nchini Marekani, tumeiona nje ya Marekani. Na maana hata Marekani angekuwa anakutana na haya anakutana nayo Israeli, pengine na yeye tungeona kuna maeneo yanapigwa, tungeona Nevada wamepigwa, tungeona Los Angeles wamepigwa, kama na yeye angekutana na haya madhila. Lakini Marekani yani yuko mbali huko, hana hatari, mambo yanakuja yanatokea huku. Ukija yalivyoanza Urusi sasa hivi, kuna ile shambulizi limetokea lile la likapelekea watu wakafariki pale beach.
Sawa, air defense ziliperform, lakini silipelekea kuna yakazuiliwa, sema ilikuwa matano, lile la mwisho lilipopigwa ndo zile skata zile na munitions zikalipuka zikapelekea madhara, watu wakafariki. Tunakuja kwenye drone, alisema kwamba ile ilikopo inahisiwa kwamba pengine kulikopo kuna watu walikopo ndani, kila mmoja, kuna mwingine alisema ilisafiri, kuna mwingine alisema shambulizi lilifanyikia mule mule ndani na nini, na hata kama lilifanyikia mule mule ndani, ndo yale yale tunaongea kwamba yani air defense yote ina udhaifu wake, na ndo maana ili kudili na hizo threats au matishio ya ukanda huo wa juu, ndo unakuta kuna hii mifumo kama Pantsir, Warusi wanao ile mifumo ya chini chini, unakuta kuna kigari fulani kimetengenezewa kipo kama kifaru, kina uwezo wa kutungua lile kombora, kwa sababu zile ni changamoto kuzuia na hizo changamoto. Kwa hiyo hiko kinachotokea kwa Iron Dome, yani sidhani kama kuna mfumo, ndio maana unaona pia kama kuna mfumo mwingine unaweza ukaperform zaidi ya hivyo ambao una perform mwenyewe au na S400, S300 zinavyoperform, hizo ndo yani ndo best yani ya air defense technology. Alafu kitu kingine
Akimaliza na mimi nitaongezea.
nataka nimalizie kitu kingine. Umesema Marekani wamesema wanataka wawe na the Iron Dome system. Na lakini mbali na hapo Europe nao wana changamoto ya air defense. Na ndio kitu kikubwa hata Putin amewaambia. Hawana, na wenyewe wamesema wanataka wawe na aina hiyo ya mfumo. Saudi Arabia naye kwa sababu ya issue ya WAHouthi, Wahuthi washawahi kumpiga Saudi Arabia, na yeye anataka awe na the Iron Dome, na kitu kikubwa amekopa na bargain kwamba nyie mkinipa hii mimi tuna normalize, lakini sasa tutatengeneza maridhiano, mimi niwatambueni nyinyi, lakini imeshindikana baada ya Israel kuanza, hii vita kuanza. Sasa kinachotokea, kwa nini wanataka ule ni mfumo mzima. Kumbuka unapoongelea mfumo wa ulinzi wa anga wa Israeli, ule ni mfumo, sio moja moja labda S400 moja, ni mfumo ambao umekuwa umetengenezwa ili uweze kufanyaje, kuilinda anga nzima. Marekani anaweza kawa anauza hizi sijui anauza hizi anauzia sasa hivi air defense sijui moja moja hii, anauza labda tunasema Patriot na nini, lakini mfumo ule mzima kabisa ule imara bado wa pamoja ule ambao utalinda nchi nzima bado hana. Europe wao tunauona, na hiyo yote kwa sababu hajakutana na shuruba zozote. Lakini Europe na wenyewe sasa hivi wameongelea kuwa na mfumo mmoja, na ndo moja ya nanili kubwa za huyu aliyechaguliwa wa EU, Ursula von der Leyen, ambaye kachaguliwa kwa miaka mingine, ameahidi hicho kitu. Wao wana mfumo ule wa anga wa kulinda, yani the iron, mfumo mzuri imara wa kulinda anga wa pamoja. Kwa hiyo mimi binafsi yangu, yani that's the best an air defense can perform. Hamna zaidi. Yani kwa elimu yangu, uzoefu wangu wa kufuatilia hivi haya mambo na ujuzi wangu, hamna air defense itakao perform zaidi ya hivyo inavyo perform. Kama ipo nyingine niambie ipi.
Okay, kwa mara kwanza uingie pia kwenye teknolojia na
Mi na anyway, yani kwa sababu nina kama ambavyo najua wana GPS wanamsikiliza Sma na Ali kuhusiana na hii swala, naona hii mara karibu ya 4 na mtanange unaonekana hauwezi kuwa na mwisho, lakini mimi labda tuna sijui niseme okay, kabla mfumo haujaanza kufanya kazi lazima utestiwe, na unavyoujaribu manake naamini kwamba utaujaribu kwa njia zote.
yeah.
Manake kama nimetengeneza mfumo wa kuzuia wezi wasiingie, manake ni wezi wa aina gani, wezi wanaotumia vifaa gani, ni wezi wanaopita tu mlangoni au wanaopita juu. Kwa hiyo ile majaribio manake yatahusisha vitu vingi sana sana, na hivyo vitu vingi vikishajaribiwa vikaleta matokeo fulani kwa muda mrefu. Wenzetu nafikiri it can take even maybe 5 years or maana lazima utesti kwenye dimensions nyingi, naamini kwa kitu cha namna hiyo. Kwa mpaka unakuja kusema kwamba jamani, hiki ni kitu ambacho kina uwezo, kina capability hizi za kukuprotect wewe hivi, maana yake umeshapitia majaribio, umeshapitia vitu vingi. Kwa maana kama ni makombora yamerushwa, kama ni nini kimerushwa, na mara nyingi lazima utumie aina ya silaha ambazo unaamini wapinzani wako wanazo, kwa sababu huwezi ukatumia silaha zako wewe mwenyewe kutesti mfumo afu baadaye ukaja kusema kwamba huu mfumo unaweza kukugarantia wewe protection against silaha ambazo za maadui zako ambazo hujazitumia. Kwa hiyo lazima watu wa intelijensia waweze kuprocure upate silaha za maadui wako. Kama ni drones, bwana, kuna drones za aina gani? Hakikisha kwa kutumia hata black market Zinanunuliwa hizo drones za hao maadui zako za aina zote, kama ni makombola wanayo ya aina yote, alafu ndio unajaribu, kwa sababu unafanya kama simulation exercise kwamba tuassume sasa kama ni Israel, assume Israel, I mean Iran wanatushambulia, assume Houthi wanatushambulia, assume Hezbollah wanatushambulia. So I think they did that. So na ndio maana wakaja na hizo finding, pengine kwa mazingira yale na nyakati zile na capability zilizokuwepo wakati ule. Sijajua huu mfumo ulikuwa developed lini, lakini it seems ni muda kidogo. Lakini tuelewe kwenye field ya teknolojia na silaha pia kila siku kuna mabadiliko yanakuja, kuna maboresho yanakuja. So nachojaribu kusimama katikati, najaribu kusema nini, kwamba anachokisema DJ Sma sasa, wakati mfumo unaletwa, yani taarifa zake zinaletwa, sijajua taarifa zilisema nini, kwa sababu ulichokisema pengine watu ndo wanakuhukumu kwa hicho, kwamba labda ulisema hakuna silaha yoyote, hakuna shambulio lolote ambalo linaweza likapita kwenye huu mfumo. Sasa ikija kutokea kuna mashambulio yamefanyika, silaha zikapita, manake watu watarudi kutik kwenye zile taarifa ulizozitoa, kwa sababu pia hiyo ni marketing, ulikuwa unauza, na kwa hiyo ulioyasema ni kweli. Na pia Ali yuko sahihi, namna pekee ya kupima ukweli wa ulichokisema ni mpaka sasa mashambulizi yafanyike kama hivi, ambapo hakuna hamia control nyinyi. Yani maana yake mashambulizi yamefanyika, walio ya plani ni watu wengine, wameyaplani vipi wanajua wao, wametumia mbinu gani na mikakati gani wanajua wao. That's when you test now. Lakini kwa msingi huo sasa, kama Waisraeli walisema kwamba hakuna silaha au shambulizi lolote linaweza likafanyika dhidi ya ule mfumo na likapenya, sasa ikitokea kuna upenyaji, maana yake Smart atakuwa right kusema kwamba wao walisema hakuna kitakachopenya, mbona kimepenya? On the other side you are right, wakati sahihi wa kupima mfumo wa ulinzi vizuri ni wakati ambapo kuna vita na kila mtu ana mbinu zake. Yaani adui ana mbinu zake anazozijua mwenyewe ambazo nyingine huenda uzijui. Ulichokuwa unakijua ni asilimia ndogo pengine. Yeah. Na hiyo mifumo mingine labda ya Urusi, ndio tulikuwa tunasema kuna kitu, kuna warfare. Unajua it's not about weapons. Yani sio issue tu ya silaha. Issue pia ni namna gani unapigana vita yako.
Mbinu
Una mbinu gani? Mimi nimewaza kitu kimoja. Unajua hizi nchi pia ni kubwa. Alafu kuna wakati mwingine hivi, jiulize swali dogo tu. GAZA ile imezingirwa na Waisraeli. Lakini GAZA hiyo hiyo unaambiwa chini ya GAZA kuna mji, yani kuna mji mwingine kama mara tatu ya GAZA upo. Hizo ni nini? Ni mbinu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wapiganaji wa Hamas wametengeneza mbinu ambazo kumwadifiti hivi hivi, wangepigana uwanjani hivi dakika mbili wangekuwa hawapo. Kwa hiyo hawana superiority kama ya Israel kwenye kivita, kisilaha. Lakini huu ni mwezi wa ngapi bado wanapigana? Wanapigana mpaka sasa hivi. Pengine tukifika mwezi wa 10, ina maana mwaka utakuwa umeisha, bado wanapigana, kitu ambacho hatukitegemea. Kwa hiyo kuna silaha, kuna mifumo ya ulinzi, yes, lakini pia kuna warfare, kuna mbinu za kivita, kuna mikakati, kuna mipango, alafu pia kuna counter, yani counter measure. Kwa mfano wewe umekuja na silaha fulani ya kufanya kitu fulani, mimi pia naweza nikawa na nimeinvest hela zangu nyingi kuangalia ni kwa namna gani nitaweza kufanyaje kupenetrate ni kuifit. Na ndio maana hizi nchi tunaziona zinaishi hivi zinavyoishi. Urusi ipo, Marekani ipo, kwa sababu hiyo Marekani ana silaha fulani. Kwa mfano niliona juzi wa Marekani wame unveil ile underwater drone, kwamba hii ndio silaha ya kwanza ya drone ya majini.
kama samaki.
Ukiwa unaangalia, nafikiri nilituma kwenye group la GPS kupitia news outlet ya Russia, RT, Russian Today, wameweka video inayoonyesha ile underwater drone imepakiwa wapi. Halafu walivyo wajanja wakasema thank you to Google Map, sijui Google Map and GPS locator.
Underwater drone ya Marekani hii hapa imepakiwa sehemu fulani. Hivi unaelewa point? Yani mtu anakuonyesha silaha yako ambayo ni very precious, ambayo unayo wewe, anakuonyesha wewe ulipoiweka, na yeye hana silaha.
Na ndo mpya na
Kwa maana yake ni nini? Ndio hiyo tunachokisema, wewe una silaha umeidevelop, ni lethal, ni kali, mimi sina, lakini mimi najua ilipo. Kwa maana yake ni nini? Nikitaka kuidestroy najua sehemu ya kuidestroy. Kwa hiyo it's not just the system, the equipments. I think pia mbinu, mikakati, na hawa watu ni mahasimu wa muda mrefu. Unajua Irani kila siku anakaa, kila siku anaamini akizubaa tu, akilegea tu, Israeli anamfuta kwenye ramani. Muisraeli naye anakaa hivyo hivyo, yule Muirani yule, yani hapa anapambana, anafanya kila anachokifanya ili mimi nisiwepo. Houthi hivyo hivyo, Hezbollah hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye mazingira kama hayo, lazima kila upande utakuwa unatafuta namna ya kupenetrate na kumweaken upande wa pili. Kwa hiyo that being the case, mimi sio mtaalamu sana wa hiyo mifumo, lakini mimi naamini nothing is perfect. Kitu kinachotengenezwa na binadamu, Mungu amekupa wewe akili hii, lakini pia anampa binadamu mwingine akili nyingine. Halafu hata kwenye maandiko kuna visa kwenye vita ambavyo watu ambao walikuwa wanaonekana very weak waliwahi kuwadefeat watu ambao walikuwa very powerful. Sasa hivi vitu vipo na vitaendelea kuwepo kwa sababu kushinda vita kuna mambo mengi, sio hatuangalii tu vigezo viwili vitatu au silaha peke yake.
silaha tu.
Kuna vitu vingi sana, na ndio maana mpaka sasa hivi dunia imeendelea kuwa na mahasimu. Yaani watu wanahasimiana, lakini hakuna huyo hana uwezo wa kummaliza mwenzie, kwa sababu ingekuwa inawezekana hivyo, I can assure you kuna nchi zingekuwa zimeshazifuta nchi nyingine, lakini inashindikana kwa sababu wewe unawaza hili, mwenzio anawaza jingine, na Mwenyezi Mungu ametuumba with those different angle of thinking na akili na uwezo, na ndio maana tunaenda na balance hivi.
Zingefutwa. Yes. Sio rahisi.
Tunapigana pigana hapa, tunakwaruana, tunapararuana, lakini dunia inaenda, hakuna anayefutika. Utaibombi Yemen, lakini mwisho wa siku wana survive, wanaendelea, maisha yanaendelea. Hivyo hivyo utajaribu kutaka pengine kuidefeat Israel, inashindikana. Kwa hiyo why? Kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo ina binadamu ambao wanawaza tofauti, wana akili tofauti na wana uwezo tofauti. Na mimi naamini kitu kibaya zaidi ni kumdharau adui yako yoyote, hata kama unaona huyo adui yuko kwa upeo wako, unaona yuko weak, inawezekana ile weakness yake ndo strength ambayo itamfanya yeye aweze kukudefeat wewe, pamoja na ukubwa wako. Kwa hiyo mimi yangu hayo,
Nataka kumalizia. Sawa, asante,
Nataka
lakini sina mjadala wao, na waachia wenyewe, maanake wasije
asante.
mimi nataka kumaliza kwa vitu viwili.
wakaniingiza kati, wakani sandwich.
Okay.
Kwanza, kabla sijahamia cha pili, nianze na hichi. Hakuna air defense system ambayo imekuwa tested at the highest level kama ya Mrusi. Kwa sababu gani? Imekutana na the best weapons za Western, kuanzia Storm Shadow, kuanzia Scalp missile, kuanzia NASAM, kuanzia ukiingia kwenye HIMARS na zingine na drones zao na kila kitu. Kwa hiyo Russian air defense system ndio imekutana na the best offensive za the Western media, za the Western countries. Ukraine kapewa kila aina ya silaha kutoka kila nchi, and of course it's not perfect. Na kingine, hakuna katika nchi kubwa sana ni Urusi, kwa hiyo kuidefend yote it's very difficult. Hiyo ya kwanza. Ya pili, air defense system ya Mwisraeli, unajua ana layers, ana Iron Dome, kuna David Sling, kuna R1, 2 na 3. Alikuwa na Patriot lakini ameshaistaafisha Patriot. Hizo zingine zote zilikuwa tangia zimeundwa zilikuwa hazijawahi kuwa activated mpaka Iran alivyoshambulia. Kwa hiyo zilikuwepo, maana yake ni nini? Hazijawahi kukutana na threat ambayo unaweza ukasema hii ni threat ambayo ni heavyweight, kwa sababu walichokuwa na deal ni threat za kutoka kwa Hamas, mabomu yao ya sukari. Ndio maana the only thing ilikuwa ina deal nayo ilikuwa ni Iron Dome, na ndio maana Iron Dome ilikuwa ina accuracy inasemekana up to 78%, kwa sababu walikuwa na deal na aina moja tu ya silaha ambayo ni mabomu ya sukari yale unguided rockets. Kwa hiyo utadeal na kitu kimoja kwa muda mrefu, unazidi kujiperfect. Ilipokuja aina zingine za silaha ambazo ziko way more advanced, zimeexpose loopholes kwenye ile, and actually bado hazijakutana na the best of the best. Tofauti na huku ukakutana na Scalp is one of the best, amekutana na Storm Shadow is one of the best current, kakutana na ATACMS na zingine ambazo ni the best of the Western offensive capability. So kuna jinsi ya kupima hapo, ila kuna kitu kimoja ambacho kimekuwa kinanikaa muda mrefu na kakiongelea Ali, ni naweza nikasema katika nchi ambazo na nadhani of course katika modern warfare ambao waliweza kuwa very effective dhidi ya mashambulizi ya Marekani ni Vietnam, na ni kwa sababu walichimba maandaki, kwa yale mabomu yakawa hayako as effective kama wangekuwa wanapigana. Na hichi kitu nimegundua hata Mrusi unasikia sometimes airbase yake imeshambuliwa, let's say base zake za ndege, baadhi ya maeneo yake yameshambuliwa. Nikawa najiuliza ni kwa sababu gani Iran na Hamas nadhani ndo wana best defenses kwa sababu walijifunza Vietnam. Iran base zake zote ziko chini ya anga, chini ya ardhi. Currently kwa taarifa nilizonazo, the best bunker buster inaweza ikafika 20 feet, futi 20. Zinasemekana zipo ambazo zinakuwa develop zifike futi 60. Nevertheless, Hamas peke yake inasemekana mahandaki yao yako 100 meters. Kwa hiyo hata kama una bunker buster ya 60 feet, ambayo 60 feet ni kama mita 20, bado huwezi kuiathiri. So Israel, hata ile nuclear site ya Iran iko underground. Tena wanachagua sehemu ambazo zina milima, so inakuwa ni extra layer of protection. Na the same thing kwa Hamas, wamewekeza sana kwenye underground tunnels. So nadhani ni moja ya sababu, maybe taarifa zinaweza zikaja siku za mbeleni, maybe hata Mahuthi wamejifunza na wakatengeneza ma underground tunnels katika maeneo. Na mimi I know Yemen kwamba kuna milima mingi, inawezekana pia wana tunnels ambazo ziko chini ya milima, so hata ushambulie vipi juu unashangaa watu wanaibuka, kama ilivyokuwa Vietnam. Katika nchi ambayo ilishambuliwa na mabomu mengi sana ya Marekani ilikuwa ni Vietnam, ila wakishambuliwa na kada dakika mbili tatu wanashangaa kwamba wametoka wanakuja. Alafu wale pia walikuwa hawaogopi kufa, waliuawa wengi mno, lakini wakaendelea kuja mpaka Marekani naye akabidi asepe akaondoka, na ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa Marekani mpaka walivyokuja kwenye Iraq War, Gulf War ndo kidogo wakajirelieve. So at the end of the day, hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinanikaa muda mrefu kwamba Iran na Hamas kuwa na underground ni moja, yes, ni one of a very smart move ya protection. Na silaha zao nyingi hata wana airbase. Juzi kati walizindua, kama mnakumbuka, zilionekana picha, kwa sababu si anategemea S20, S20, S35, Su-35 za Marekani, za Mrusi, kashazitengenezea base ambazo ziko chini ya ardhi. Kwa hiyo hata ukipiga bunker buster zako sijui labda uzipige ngapi mpaka ufikie pale. So
Alafu naomba kuwind up kitu kimoja hapo. Nataka nimkumbushe DJ Smart kitu kimoja. Of course ameongelea kwamba Urusi air defense yao imekuwa tested sana, lakini akumbuke kitu kimoja. Silaha ambazo zilikuwa ni challenging au zina usumbufu sana ni mbili ambazo ndo zingeweza zikaenda umbali labda ambao ni mrefu sana ule labda kuingia ndani, achana na ya majimbo haya mpakani. Ni silaha ambazo ni hiyo Scalp, ambayo Scalp ndo hiyo hiyo Storm Shadow. Scalp ni kwa sababu ni imetengenezwa kati ya Uingereza na Ufaransa, kwa hiyo Scalp wanaita Wafaransa, Storm Shadow hivyo. Haya, silaha nyingine ndo hizo ATACMS. ATACMS ambazo zimeruhusiwa muda sio mrefu na range yake ni kilomita 300, ambayo inakuwa ni short range. Umeona, hicho nitaka nigusie. Kwa hiyo ukiongelea, na ndio maana umeona hata hizo ATACMS kuna sehemu zimeanza kufanyaje kusumbua, lakini amegusia akasema kwamba Urusi ni kubwa, kuilinda ni challenging. Umeona, lakini kitu kingine cha kujua ni kwamba hamna ya defense yenye ufanisi 100% haipo duniani, yani haipo. Ina maana lazima kunakuwa kuna 90%
Ya Urusi wewe una iranki wapi na hiyo ya Israel?
kuirenki.
Yaani wewe ukiambiwa kwamba kati ya hizi mbili sasa hivi.
Kwangu Urusi ni bora, ya Urusi ya kwanza, alafu Israeli itafuatia. Marekani mimi siwezi nikamsema kwa sababu mpaka sasa hivi Marekani hana range kubwa sana ya defense, labda aina 3 4. Urusi ana aina karibu 20 za air defense, aina zaidi ya 20.
Alizielezea huyu kwenye makala yake kwa noma sana.
Yes, zaidi ya aina 20 za air defense. Alafu Marekani tunamuongelea hapa, ndio maana Donald Trump anaongea kwamba kwa sababu sasa hivi watu wana uwezo wa kumwataka Marekani, bado hana ile system kama hii ambayo wanayo hawa. Ina maana leo Marekani na angekutana na haya mashambulizi ambayo wenzio wanakutana, lazima ndio maana Marekani yuko very, yani hatakagi kabisa biashara ya kumsogelea sogelea.
Hatoboi. Mtu asogee.
Ndio maana Ana ma airbase, ameshasambaza ma airbase mengi sana, kwa sababu hataki kabisa biashara.
Kwa sababu yuko dhaifu.
Yani kama ni vita sisi tumalizane huko, which kwa sasa, yes, which kwa sasa hivi mambo yamebadilika.
Anakuja kukupiga kwako.
Watu wana kina Russia wana ma submarine, mabulava, kina nani, Kim Jong Un
Kina Kim Jong Un yule.
Na kupigia huko huko kwako.
Supersonic missile.
wana, yes, na hiyo ndo inaitwa deterrence, ambacho ndo hicho wamekionyesha Wahuthi. Mimi kuweza kumpiga mtu fulani ni deterrence, na ambayo unaweza ukaona Israel wenyewe walisema sisi Hamas kwanza tunataka tuitoe ile deterrence yake, uwezo wake wa kupiga yale makombora, ambao sasa hivi Hamas unaweza kuona yale makombora wafanya. Kwa hiyo mi all in all naweza nikasema hamna air defense ambayo itabakia kuwa bora duniani.
Yeah.
Ina maana kwa Marekani amekuwa anavuka red lines, labda atazidi kuongeza silaha zaidi, anaona hii inashindikana. Kama sasa hivi analeta F ngapi?
16.
F16. Ina maana uwezo ukatoa ndege bila makombora yake. Nadhani zinaanza kuingia muda sio mrefu, kwa sababu zile glide bombs ni hatari, mambo zinayofanya ni balaa makubwa. Kwa hiyo labda zile akianza kutoa, ina maana atatoa makombora yake, labda tutaweza kuona vitu, tutaweza kuona mambo dog fights za kuwa nyingi angani. Tunaona tayari marubani wameshatangaziwa fedha na nini, madau ukiweza kuitekeleza, yani dog fights za kuwa nyingi hapo. Sasa tutakuja kwenye vita nyingine, nani ana ndege bora? Yani sasa tunapata yani game nyingine ya kuona nani ana ndege bora. Nadhani hiyo ndo the best scenario itakayotuonesha kati ya SUs, umeona, na F-15s, F ngapi, kipi bora. Kwa hiyo ni mambo ambayo utasubia kuna madog fights wenyewe, watu wa ndege waga wana tanzi zao, wana ma G-ton, wana manini, kama vile kwenye watu walivyokuwa wanaangalia kwenye ile movie ya nanili ya Top Gun, yani wana matanzi yao na zile ndege zimetengenezwa hivyo.
Top Gun.
Kwa hiyo kwa mimi ni hivyo, nimemaliza.
Okay, sawa. Kwa hiyo bwana Henry, hawa ndugu zetu kuhusiana na defense system na masilaha tutaendelea, na of course tuna enjoy kusikia.
Muda utaongea.
Muda utaongea, lakini tuna enjoy kikweli kwa sababu ndio maana ya GPS. So asante sana mwana SNS ambao umetazama kwenye mada hii ambayo tulikuwa tunaangalia shambulizi, kujibizana kwa kati ya Wahuthi pamoja na Israel. Mtazamo wako ni upi? Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala, DJ Sma Henry Mwinuka. Unataka kumalizia kitu?
Yes, kwamba tarehe 28 nitakuwa Oasis pale.
Ah, okay.
Yes, tarehe 28 nitakuwa Oasis hapa Mbezi Beach roundabout, kuna Oasis Village, ni gym lakini kuna swimming pool pale, kutakuwa kuna ngoma zinapigwa.
Yeah.
Kwa hiyo wana SNS, wana Fuse, wana GPS, mnakaribishwa sana.
Mnakaribishwa. Na kwa yule ambaye anataka kumuona sasa DJ Sma in action, sifikiri kwamba DJ ni kitu kingine tu anajiita.
Yes. Yes.
Mtaona sasa uwezo wake. Oasis pale, kama unakwenda njia panda kwenda White Sand pale, unaingia upande wa kulia pale Oasis, yes.
White Sands kwenye roundabout. Kuna kibao pale ukikiona, yes, au ukiingia hata kwenye location ukiandika Oasis Village inakuleta mazingira fulani mazuri sana, kuanzia gym zao nzuri mpaka maeneo ambayo kutakuwa kuna entertainment pale.
Yeah. Okay.
And of course nitakuwa nafanya, kama watu wanapenda kuogelea, mimi napenda sana kuogelea, tunaweza tukakutana pale tukawa tunaogelea ogelea pamoja.
So unakaribishwa bana. Ni lini umesema?
Yes.
Lini itakuwa?
Tarehe 20 na Jumamosi inayokuja.
Okay,
Jumamosi.
Yes.
Lazima tuibuke.
Na mimi nadhani nitakuja kumsupport
Karibuni.
Jumamosi ijayo.
ndugu yetu.
Yes.
GPS itakuwa hapo.
Basi tutakuwa hapo, au sio?
Aina, yes.
Lazima tuje.
Yeah.
Kiingilio waga shilingi?
Hamna kiingilio. Hamna kiingilio.
Hamna kiingilio?
Yes, yani hamna kiingilio ila wana
Ah, kwa
Ingilio miguu yetu.
yani kiingilio ni nyinyi tu sana sana. Ukifika pale unapewa kuponi yako.
wanajua kwamba Henry ukienda pale hautaondoka ujala chochote ama hujanywa chochote.
Yes. Yes.
Lakini good gesture.
Yes. Yes.
Yes, very good.
Yes.
Very good.
Kwa hiyo come and enjoy the view and the music.
So uongozi wa Oasis wakija, bana, leo mbona shangwe limekuwa nini, basi wajue kwamba it's from GPS, na naamini wengi watakuja kwa sababu na sisi pia tutajitahidi tuwepo pale.
GPS, SNS. Kabisa. Watu wengi walikuwa wanatamani Smart tunaweza tukakuona wapi?
Mimi nafikiri iwe ndo link up
So
Yeah, link up,
ya wana
yes.
yes, yeah.
SNS, GPS, Fuse na vitu vingine kama
Na
Yeah.
hivyo.
nilichokifanya nimemchukua mwenzangu.
Pale.
Kwa hiyo maksudi nitakuwa namwacha naye anapiga ili mimi nipate nafasi ya kusocialize.
Ya kumingo na
Yes, now.
Yes, yes.
wana. Sawa sawa.
Nice.
Tutakuwa hapo.
Yes.
Tafadhali join us. Okay, so hadi wakati mwingine tena kwenye episode nyingine, mada nyingine, kwa heri.
Get in the know, come on and get the